Siku moja tumeingia nyumba moja bwana, ile nyumba tukamkuta mlinzi kalala. Katika kulala mlinzi wenyewe kalala ndani ya fence kama hivi. Katika kulala mlinzi wenyewe mle ndani kuna ma TV, makompyuta, unaona bwana. Ule mlinzi mimi nilichokifanya mimi nikabinjuka ndani ya fence. Afu kalala kaweka panga lake kama hivi. Mimi nilipofika pale sikalala, nikachukua panga. Afu nikamsimamia ule mlinzi. Sijamwamsha. Jamaa akachukua ule mzigo wote kabinjuka nao ndani ya fence, kila TV moja anabinjuka nao anaiacha, anachukua nyingine, makompyuta mpaka akamaliza. Ule mlinzi hajaamka.
Mlinzi anakoroma.
Anakoroma tu. Wanajeshi wakaingia kingi mwanangu. Wakaniahidi bwana tarehe fulani bidi tukutane Standard Bank, sijui CRDB, yani zile benki ambazo wanatumia tumia watu wafanyakazi wa serikali kuchukua pesa. Mpaka Zanzibar darajani pale nani, darajani tukaenda pale tukakutana, wakadro pesa mwanangu amenihesabia milioni 4. Angalia sasa ni maisha yalivyokwenda. Jengwa ambao baada ya kufahamu kwamba kuna mbao zake mzigo wake umeibiwa, alichokifanya yeye akaenda kwa mganga sehemu moja anapaita sijui Bububu. Kuna mganga mmoja akamuita Adui Chongo yani.
Aya.
Huyo Adui Chongo ni maarufu sana Zanzibar pale yani, kwamba ni mtu mbaya sana.
Tumbadi huyo.
Yeah.
Karibu mpenzi mtazamaji kwenye channel yako ya KazikaziTV. Kipindi ni Travellers Boda2BOda, lile pindi ambalo linakukutanisha na wanaharakati, watafutaji na wale wote ambao wameacha mataifa yao, wamekuja Afrika Kusini, wameenda Marekani, wameenda Canada na wameenda mataifa mengine yote ambayo unayajua wewe, ambapo tunaita ughaibuni, kwenda kutafuta maisha, au sio bwana? Naye kuendeshea kipindi hichi naitwa EmzonaClassic, wengine wananiita Adam the First Man on Earth, wengine wananiita KazikaZi. Bana, leo hii naweza nikakwambia ni series ya vipindi vyangu au vipindi ambavyo huwa tunafanya vinavyowahoji watafutaji, au sio bwana? Na leo niko na mtafutaji wa kuitwa Yesu. Huyu bwana anajiita Yesu kwa sababu gani na kwa nini anafanya hivyo vitu? Umeona bwana, na kwa nini majanga yanamtokea kiasi hicho? Yeye mwenyewe atatuelezea, au sio bwana? Kama unavyomuona hapa amekula kodi, yani hii inaitwa kodi, sijui anahitaji hii. Bana, ndugu yangu, hii umevaa hii ni nini, inaitwaje?
Imbasha za msebenzi lezi. Sizulu imbasha za msebenzi. Uyentol. Siswahili I can say like nguo za kazini, yani nguo za kufanya kazi yani msebenzi, yeah.
Za kazi kazi yani.
The work suit, I mean.
Suti. Kwa hiyo work suit hizi ziko za aina mbalimbali.
Different things, there are a lot of things like you can wear it like blue, white, different. There are a lot of companies. Sure.
Da, noma sana. Sasa kwa niaba ya ndugu zetu, umeona bwana, hebu tuzungumze Kiswahili ambacho tunakijua, maana bwana tukianza kuwapigia Kizulu watakuwa hatuelewi, tukiwapigia Kiswahili Kiingereza watakuwa hatuelewi. Kwa hiyo twende tu switch, umeona, tuzungumze Kiswahili ambacho watakuwa wako vizuri. Tuanze na majina yako, unaitwa nani na umetokea wapi, na tuanze kutuambia hivyo vitu vya msingi zaidi.
Mi naitwa Isa Adam Shabani Kapaka. Kwa watu wana kibongobongo, short ni kwamba kibongobongo na watu wananichukulia kama bad zero zero the plane. Ushafahamu? Kwa watu wanaishi Mbagala, Temeke, kuna Kapaka Pabu ambao Kapaka Pabu ni baba yangu mdogo akafungua kama matavern fulani hivi ambao amechukuliwa kama ukoo wetu sisi, yani kwamba Kapaka Pabu. Kwa hiyo mimi naitwa Isa Kapaka. Isa Kapaka baba yangu mimi, babu yangu mimi, I mean kwamba sijajua kwamba kitambo hiko alikuwa akifuga paka sana au vipi paka tukatumia ile jina la Kapaka. Mimi sure.
Watu wa Kapaka nyie.
Nishawahi kumuuliza paka mzee wangu kwamba what meaning of Kapaka. Baba yangu mimi mzazi hajanijibu ile jina kwamba ukoo wetu kwa nini sisi tumejiita Kapaka. Ushafahamu? Kwa hiyo mimi okay, of course naichukulia jina kama lile Kapaka kutokana na sielewi meaning ya Kapaka ni nini, ila ninavyofahamu mimi kwa Kiswahili Kapaka ni paka. Ushafahamu? Nyau nyau ya kadogodogo.
Yaani kadogodogo ya.
Sasa sijajua kwamba sisi kwa sababu wafupi au sijaelewa, lakini nyumbani kuna warefu. Wewe wa jina langu mwenyewe wa kuitwa Isa alikuwa ni mrefu japo sijamkuta duniani. Kwa hiyo sifahamu yani meaning of Kapaka ilikuwa inamaanisha nini. Sure.
Sawa sawa. Bana, mimi nimependa wewe ni mwanaharakati na nimepata muda nimeweza kusema kwamba nimfuate ndugu yangu Isa. Umeona, nimekutembelea maeneo haya ya Katlehong. Kidogo unaweza ukanipa historia ya Katlehong kabla ya sisi kujua story yako wewe, kwa nini umekuja Afrika Kusini?
Ya wewe unataka kujua
Katlehong hapa, yani unaizungumziaje?
Katlehong kama Katlehong siwezi nikaongea mengi zaidi kuhusu Katlehong kwa sababu mimi nilivyofika maisha haya sijakuja Katlehong straight. Nimetoka Tanzania straight to Johannesburg, Gauteng. Sasa siwezi nikafahamu kwamba Katlehong kama Katlehong, like meaning of Katlehong, kwa sababu nimeanzia Jozi na nimekuja Katlehong wakati nimekuta kwamba kushatulia, kuna amani, ila nilivyopata history ya Katlehong kulikuwepo kuna vurugu nyingi tu zimetokea mpaka ikaitwa jina Katlehong. Sijajua meaning yake inaitwa nini, so sijajua ile lugha la Katlehong kwamba ni lugha gani. Ushafahamu? So Katlehong kuna kabila nyingi yani. Unaona bwana, kuna kabila nyingi. Kwa hiyo siwezi nikaongea mengi ambao siwezi I can explain to you because sijui meaning ya Katlehong kwamba maana yake nini. Ushafahamu? Ya, mimi nipo Katlehong kama mtu alivyokuwa Temeke, alivyokuwa Mbagala. Kwa hiyo siwezi kujua kwamba nini maana ya Temeke au nini maana ya Mbagala.
Haya, unajua yani nilivyokuuliza hivyo nilitaka nijue kwa mfano labda mimi nikikaa Temeke pale au nikisema Kinondoni, yani uasilia wa pale, yani na mambo mawili matatu ambayo ya msingi yanapatikana Katlehong, ndio hicho kitu nitaka nikijue. Lakini pia kama ufahamu basi hatuna tatizo, unafahamu au ufahamu chochote?
Siwezi nikaongea lolote zaidi ya hilo kwa sababu sielewi lolote kuhusu nini maana ya Katlehong, ila Katlehong ni nchi ya, ni naweza kusema kwamba ni district ya, kama wilaya fulani hivi naweza kusema, ambao
Ni location yani, au tuambie maana ya location kwa wewe unavyofahamu.
location kwa mimi ninavyofahamu ni kama nje ya mji yani kwamba unavyosema kwamba unavyochukulia kwamba Kariakoo au Posta kuna nje ya mji, kama kuna Temeke, kuna Mbagala, kuna Ilala, ya, kuna Sinza, Mwenge na vitu kama vile pale. Kwa sasa ndo kama tulivyo sisi hapa Katlehong, ndo maana ikaitwa Katlehong, lakini meaning of Katlehong siwezi nikafahamu maana yake nini.
Nakubali. Bana, mi nataka nijue tu kwa wewe sasa, kwa sababu umeshakaa maisha haya, umeona bwana. Na naona yani ushakuwa yani una kodi za kwao kabisa, yani paka meno, paka masikio, paka ile kikofia na vile vile umepiga cha msebenzo kama hivyo ulivaa. Nataka nijue tu South Africa umekuja kujaje, yani ilikuwa kuwa vipi, yani kitu gani kilikuwa inspire kutoka nyumbani kuja hapa? Labda tuanzie nyumbani. Uko nyumbani sasa ndo unataka kuja huku. Nini kilikufanya wewe utoke nyumbani kuja hapa?
Ash. Is long story. Yani kama yani story ndefu sana yani, kwa sababu
Najua. Twende nayo yani. Watu wanataka wakusikie pale.
mimi before sijakuwa na wazo la kuja South Africa.
Ndio.
Before sijakuwa na wazo la kuja South Africa.
Ndio.
Wakati niko Dar es Salaam na hustle na hustler, yani kwamba nafanya mishemishe zangu za hapa na pale, ushansoma. Maisha yalikuwa sio mazuri kwangu mimi, yani kwa upande wangu mimi alikuwa maisha sio mazuri, ushansoma. Mimi nilikuwa mwanaharakati pa Dar es Salaam, nikajiingiza paka kwenye mambo ya kutengeneza vitu fake like kama perfume. Nimeshauza sana Ubungo perfume fake, ushafahamu. Nilikuwa nikitengenezea Manzese pale kuna yeah, sure.
Uko unaenda kama mkemia yani.
Nimekwenda nimetembea mikoa yani short ni kwamba before sijakuwa baharia ni kuzamia kuja nchi ya South Africa, nilikuwa baharia pale pale Tanzania. Nimekwenda Tanga, yani kwa biashara zangu zile zile, ushansoma. Nimekwenda Iringa, nimekwenda Mbeya, biashara zangu zile za perfume. Mimi kibongo bongo mikoani kwa kiniita kwa jina la perfume, yani mafuta uzuri, ushansoma. Lakini ikafikia kipindi kwamba maisha nikaona kwamba yanazidi kuchange yani kwangu mimi, yani nikaamua kwamba asubuhi sasa nijitupe niende Zanzibar. Umeona bwana? Baada ya kwenda Zanzibar, nimekwenda Zanzibar mimi naweza nikasema kwamba nilipokwenda Zanzibar sina mtu yote hata mmoja ninayemfahamu au ananifahamu. Ushansoma? Kwa hiyo baada ya kufika Zanzibar pale nimefika sehemu moja ya kuita Darajani, ambapo ndio sehemu meli ilipotuacha sisi pale yani. Ushansoma? Lakini kutokana ni sina idea yoyote, afu nimeingia usiku kitu kama saa 1:30 au saa 2. Ushafahamu? Baada ya kuingia pale Zanzibar ilikuwa kama elfu mbili na elfu mbili kama 2008, 2009 fulani hivi. Ushansoma? Lakini baada ya kuingia Zanzibar nikaona sasa hapa nishafika usiku afu sina sehemu yote kwamba nitakwenda kulala, nifanye vipi? Uzuri baada ya kuingia Zanzibar pale kutoka katika kuacha meli kuja mbele kidogo kuna kitu cha polisi ambacho kipo Kipo pale pale bandarini naweza kusema. Nikaenda kuongea na polisi pale. Kutokana na polisi ni sehemu ya usalama, na mimi nikiwa kama raia na naongea Kiswahili pia ni raia wa Tanzania. Nikawaambia bwana, samanini, mimi nimeingia hapa na nimefika mida hii, na usitoshi kwamba mtu ambao aloniita mimi nije huku najaribu kumpigia simu, simu yake haipatikani. Ushanisoma? Na ukiangalia kwamba sina mtu yote ambaye anafahamiana naye, kwamba mtu yote ambaye niliokumpigia simu ambaye niliwasiliana naye, yaani kwamba naongea uongo, yani naweza kusema. Polisi wakaniambia bwana, okay, so case, tupe namba yake huyo mtu tumpigie. Mimi nikachukua namba yangu mimi ya simu ambayo sim card ipo mfukoni ambayo sina simu, nikawagea polisi. Polisi kule kuipiga nakuta voicemail. Ushanisoma? Polisi wakaona sasa huyu bwana tumsaidie vipi? Wakawa sikiliza ndugu yangu, hatuna la kukusaidia, sema la kukusaidia itabidi ulale pale, yani ya kituo cha polisi, lakini sehemu yenyewe bwana, begi lako la nguo litie ndani hapa polisi, ila wewe utalala pale.
Tuoni hiyo.
Yaani sehemu yenyewe ambayo nilipoambiwa nikalale ni sehemu ambayo ni duka la washafunga wenyewe washaondoka, ila ni sehemu kwamba dukani, yani nikalale nje ya duka. Umeona hiyo Zanzibar hiyo darajani hapo.
Zanzibar hiyo.
Poa, mimi nikaacha begi langu kituo cha polisi, wameliweka safe, lipo safe, yani na usalama. Mimi nikaenda nikakaa pale. Sasa nimekaa nafikiria, nikaona sasa hapa nitalala wapi? Hakuna godoro, hakuna kitanda nje, yani nje ya duka, yani kuna geti la duka. Nilichokifanya mimi kweli ni kuvuna hela kidogo mfukoni, nikatoka nikaenda darajani stendi. Ushanisoma? Nilivyoenda darajani stendi nikakuta nauzauza vyakula na nini, basi mimi nikanunua chakula nikala, nilivyomaliza nikarudi zangu pale nilipoambiwa nikalale. Katika nimetafuta box polisi, kuna mzee mmoja nikamfuata pale polisi, nikamwambia bwana, sasa ndugu yangu mimi nilale pale pale, hakuna godoro, hakuna kitanda, hakuna mkeka, hakuna chochote, nitalala vipi? Akamwambia bwana, sisi huo ndio msaada tutakaokusaidia. Kuna
Nyumbani hiyo Tanzania, Zanzibar hiyo.
hiyo nyumbani Tanzania Zanzibar, kuna mzee mmoja katika polisi akanigea boksi kubwa tu, wewe kaliweke pale ulale. Basi nikachukua ile boksi nikaliweka pale nikalala. Katika kulala kaja mshikaji tu, yani from nowhere, simjui, yani katokea kule, yani kaja kajificha pale pale nilipolala mimi, anafanya mambo yake, anajidunga madawa, yani kama ya mteja, yani kama yeye jinsi alivyokuwa akiongea ongea peke yake, lakini kajua huyu mshikaji hayuko salama mteja.
Teja huyo.
Mimi nikainuka pale nikaenda kwa wale polisi, nikamwambia bwana, pale kuna mtu ambaye simuelewi, lakini jinsi anavyoongea ongea naona kama atanizuru. Akamwambia no, achana nao shehe, hao mateja hao. Unaona bwana? Nikaona okay, kwamba basi fresh. Mimi kweli nikalala mpaka saa 10 asubuhi alfajiri nikaamka. Kuamka so usingizi wenyewe sina tena, na pale sijalala kwa amani, ushafahamu eh? Nilivyoamka mimi nikaondoka paka bandarini. Bandarini yani kuna sehemu yani wanavua samaki, dagaa, yani watu wale yani wana harakati asubuhi kushakucha yani. Mimi nikaingia pale nikajimix, nikaangalia angalia mazingira nini, nikaulizia ulizia kali nini, wananiambia bwana hapa sisi tuko kazini, dagaa hizi hapa, hizi samaki, unataka kununua nini? Nikamwambia mimi sitaki kununua chochote, japo nataka kuangalia mazingira tu. Basi pale nikaona hakuna la maana. Baada ya muda kidogo nikasikia azana bwana. Baada ya kusikia azana kaona huu ndio muda wangu bwana, nataka kwenda msikitini japo nikapate nikaoge afu nikupata uzu niweze kuingia kufanya ibada. Unaona bwana? Mimi nikatoka pale nikaenda msikitini kuulizia msikitini, wale viongozi wa msikiti wakaniambia bwana, hapa hakuna bafu la kuoga, japo kama unataka kufanya ibada chukua uzu kafanya ibada. Lakini lengo langu mimi ni kwenda msikitini kwenda kufanya kuoga, lakini sikupata sehemu ya kuogea, ushafahamu? Basi nikafanya mambo yangu pale, nikashika uzu, mimi nikaenda msikitini nikafanya ibada. Baada kama saa 12 alfajiri mimi nikatoka nikaanza mishemishe zangu kuna kule kuna kule mpaka saa 1. Baada ya kufika saa 1 narudi zangu kituo cha polisi, sasa nikachukua begi langu ile pale na kuta wale polisi washaondoka, wapo wengine,
Shift imeshabadilishwa.
shift ishabadilishwa. Mimi nikatoa maelezo wakanielewa. Na bwana, sasa nakuaje, tukusaidie vipi? Nikamwambia bwana, mtu nilomfuata mimi hapa hapatikani kwenye simu mpaka time hapa. Hebu tugee namba yake. Nikawagea namba yake, lakini namba yake, namba nilowagea ile polisi namba yangu mimi. Yaani line yangu mimi ambayo iko mfukoni. Mimi nimefika Zanzibar sina simu.
Sasa samani, mimi nikuulize hapo swali. Kwa hiyo wewe katika akili yako ulivyotoka ulikuwa umeenda kujipigilia zako Zanzibar, au sio bwana? Plani yako ilikuwa umeenda kutafuta maisha au ilikuwa umeenda, yani ulikuwa una mawazo gani yani wewe kutoka nyumbani, kutoka bara kwenda visiwani?
Swali zuri hizo, swali zuri ulioniuliza KazikaziTV. Naweza kusema kwamba mimi kutoka Dar es Salaam au Tanzania bara kuja Zanzibar ni kuja kama kutafuta maisha kama watu walivyotoka Tanzania kwenda nchi zingine. Ushafahamu? Sijakuja Zanzibar kwamba kuja kuangalia mtu au kuja kuangalia mazingira ya Zanzibar. Mimi nikuja Zanzibar kuja kutafuta maisha. Unaona bwana? Kwa hiyo baada ya kufika pale asubuhi, baada ya kuonekana kwamba wale watu wa shift washaondoka, ikabidi mimi nikutane na wazee polisi wengine yani. Nikiona kwamba hawa polisi wa usalama, basi mimi niongee nao, nikaongea nao wakanielewa. Wameomba namba ya ule mtu, mimi nikatoa namba, wakapiga namba ikaonekana kwamba haipatikani.
Namba ile ile namba yako.
Namba yangu mimi ambayo sim card ipo mfukoni. Ushafahamu? Basi wale jamaa walichokifanya bwana, akaniambia bwana, sisi hatuna cha kukusaidia. Chukua begi lako cheza. Basi nimechukua begi, nimecheza. Kucheza niko darajani pale stendi pale darajani Zanzibar. Naangalia angalia mazingira, mishemishe za kuna kule za watu weusi. Si unajua bwana harakati. Kama zali tu, unajua bwana Mwenyezi Mungu bwana mtupi mja wake, na sisi wenyewe tukiwa kama vijukuu vya mtume. Mimi nilikuwa kama Yesu Isa. Umeona bwana?
Hapo ndo jina la Yesu linaanzia hapo.
Basi akatokea mtu ambaye simjui mimi katika kuongea naye. Kumbe yule mtu bwana naye mwanaharakati tu, akanisaidia. Akanichukua, akanipeka paka kwao pale. Kwao bwana nimekaa pale kama siku tatu fulani nne. Unaona bwana, nimekaa kama siku tatu fulani nne. Kilichofanyika pale ule mtu bwana, katika kukaa ule bwana mtu akanichukua akanipeleka sehemu moja anaitwa Kisauni Zanzibar. Kisauni Zanzibar. Kule Kisauni Zanzibar pale sehemu aliponipeleka ule jamaa bwana, alikuwa akakabidhiwa kijijumba tu fulani kidogo dogo, mle kuna mbuzi, unaona bwana, yani kwamba kazi yake yeye pale asubuhi ikifika achukue zile mbuzi azipeleke sehemu kuzilisha.
Kuzilisha.
Basi afika pale labda kuna majani msitu fulani azifungia fungia, anaenda kufanya mishemishe zake, lakini jioni he must make sure kwamba zile mbuzi atakuwa zirudishe kwenye sehemu ambayo anapokaa au sehemu zinapokaa. Ushafahamu? Kweli. Basi nilipofika kule mimi akanigea maelekezo yale yale. Bwana wewe asubuhi ikifika chukua hizi mbuzi zipeleke somewhere, kazifungie kule, jioni nataka uzirudishe. Sema mishemishe ilikuwa ikifanyika kule ilikuwa ni masuala ya ujenzi. Asubuhi sisi tunatoka baada ya kumaliza shughuli zetu, labda kuchukua mbuzi kuzipeleka kule, tunaenda kufanya mishemishe kutafuta vibarua sehemu, yani vibarua vya ujenzi. Umeona bwana? Kwa hiyo maisha yale pale yameendelea kama vile kwa muda. Kumbe yule jamaa pale pakikaa ilikuwa ile nyumba ile au ile maeneo au zile mbuzi ile mifugo ilikuwa ni ya jamaa mmoja wa kuitwa Badru. Big up sana Badru, kokote uliko kama utanisikia, na kuomba bwana uelewe kwamba kijana hajafanya kwa kusudio, sema alifanya kwa by mistake, afu alikuwa bado kijana mdogo, hajakuwa na akili ya changamoto kwamba kujua kwamba maisha ni nini. Ushafahamu? Siku na siku bwana, ule bwana Badru bwana akatokea pale na gari yake.
Badru ndo mmiliki wa ile nyumba au ile eneo lile.
Badru ndo mmiliki wa ile nyumba, lile eneo ambalo nilipofikia mimi kule Kisauni kule ndani ya Zanzibar, na ndio mmiliki wa zile mbuzi. Kwa hiyo bwana Badru baada alikuja kama safari ya kwanza, akaja akaangalia mazingira, jamaa kule akamtambulisha, bwana huyu ndugu yangu katoka Tanzania bara akaja hapa kutafuta maisha. Ushafahamu? Kweli Badru kaja, kwa sababu na yeye ni mshikaji tu fulani, msela tu fulani, akaja na mirungi pale, katugia washikaji, tumegonga nini fresh nini, yani mshikaji fresh tu yani, unaona bwana. Akaondoka. Lakini alikuja kwa awamu ya pili, kipindi alichokuja nacho akatuambia, bwana sikilizeni, kuna nyumba ambayo inatakiwa, kuna nyumba imejengwa maeneo ya Chukwani pale pale Zanzibar, somewhere kama Kiwembe Samaki kule, unaona sehemu ya Kiwembe Samaki I mean. Kuna nyumba imejengwa, ile nyumba inatakiwa inatakiwa iendelezwe kujengwa. So ile nyumba ilijengwa lakini kwa haijaisha, ilikuwa kama gofu fulani tu, ushansoma. Yaani nyumba imejengwa tu kwamba haijawekwa madirisha wala milango, yani imejengwa afu ikaachwa kwa miaka kadhaa yani iliyopita.
Sasa hivi mwenye nyumba ule pale anataka kuimalizia nyumba yake, kwa anatafuta mtu ambaye kama
Angalizi.
mwangalizi wa kuangalia ile nyumba wakati inajengwa na kuisimamia mazingira pale na kila kitu. Kwa hiyo ikabidi sasa atuombe sisi kwamba tuende kule kutoka Kisauni kwenda Chukwani. Ushansoma? Kweli kutokana mimi mwenyewe bwana ndo nimekuja katika mazingira ya harakati, yani sina ili wala lile, ikabidi mimi nikubali na ule ndugu yangu akakubali, basi ikabidi ilivyofikia siku aje akatuchukua tukaenda paka kule. Ushafahamu? Kwenda paka kule tumekaa siku ya kwanza, ya pili, yani nyumba yenyewe ilikuwa kama gofu tu ndani, hakuna dirisha, hakuna mlango, yani ndani kupo kama kubovu, kuna mijani, mikokoto, yani nyumba imejengwa sometime sehemu ya kulala ikifika usiku tunaingia vioni, maana ile nyumba iko na kila chumba kipo na choo. Kwa hiyo tunaingia vioni, kutokana na vile vyoo bado havijawekwa yale masingi na kila kitu. Tunaweka kijimkeka chetu tunaweza kulala mle ndani. Yaani kiza tu, hakuna umeme, hakuna chochote. Umeona bwana, tunafanya maisha yetu kama vile. Kwa hiyo tumeishi. Sasa ule mshikaji nilikuwa tunaishi naye, alikuwa ni mshikaji mmoja ambaye kidogo Samua alikuwa sio mtu fresh. Alikuwa kama ana tabia uzi uzi fulani hivi. Tumeishi, lakini sasa kuna siku kumbe kakabidhiwa mjengo fulani kule kule Kichukwani. Yaani kulinda linda mbao, yani mbao kuna nyumba fulani pia inajengwa pia. Sasa akaambiwa bwana utabidi ulinde hizi mbao zimemwagwa hapa, kwamba kila siku atakuja mafundi kutia kujenga kuweka mbao yani kupaua ni Kiswahili, ushasoma.
Fanya kupaua.
Kwa hiyo jamaa akapewa kazi kama kulinda ule mzigo ambao ule umwaga ndani ya ile eneo la mjengo ule pale. Ushafahamu? Sasa jamaa alikuwa na ile kitu kama tabia fulani hivi ya udokozi, kwa hiyo ikabidi alete tamaa kwamba achukue zile mbao akaziuze, kashatafuta wateja, masoko, yani naweza kusema kwamba achukue zile mbao atakaza fulani, sio zote.
Yaani huyo ambaye mwanao samba mnaishi naye, mnachunga naye mbuzi, mnalinda naye, alikuwa mdokozi. Alikuwa anaitwa nani huyo jamaa?
Huyo jamaa kijina kwa kweli siwezi nikamkumbuka kwa sababu ni miaka mingi. Sema mshikaji nilikuwa namuita kwa jina la Bouncer, alikuwa mshikaji na mwili mzuri tu, watu mbavu mbavu, mpiga piga chuma, umeona bwana.
Mbavu. Naye alikuwa ni wa kisiwani au wa nani wa bara?
Huyo jamaa alikuwa ni wa Kisiwani, mzao wa Kisiwani, sema chimbuko lake wazazi wake ni watu kutoka Shinyanga, maeneo ya Usukumani, yani ni Msukuma, sema alikuwa ana ID, yani kitambulisho cha uraia naweza kusema. Ushansoma. Kwa sasa jamaa kweli siku na siku tumeamka usiku, katuamsha tuone tukaibe zile mbao tupeleke somewhere. Ushafahamu? Tumeiba mbao tumezipeleka somewhere Zanzibar hiyo. Baada ya kuchukua ule mzigo tumepeleka somewhere, tumeenda tumeuza kweli, jamaa kapewa pesa na sisi katugawia chetu. Lakini sasa kama baada ya siku mbili tatu bwana, baada ya bosi kufika mwenye ile nyumba hapo kuna jengwa, ambao baada ya kufahamu kwamba kuna mbao zake mzigo wake umeibiwa, alichokifanya yeye akaenda kwa mganga sehemu moja anapaita sijui Bububu. Kuna mganga mmoja kumuita Adui Chongo yani.
Aya.
Huyo Adui Chongo ni maarufu sana Zanzibar pale, yani kwamba ni mtu mbaya sana.
Tumbadi huyo.
Yeah. Jamaa bwana kweli kafanya mambo yake bwana.
Adui chongo.
Adui Chongo. Baada ya kufanya mambo yake, siku mimi nimerudi mapema tu. Niko nyumbani pale kama saa mbili mbili usiku, saa moja moja usiku vile. Niko mtaani. Fafa mambo yangu bwana, nimetulia mtaani. So
Samahani, mimi nataka kitu kimoja nikuulize. Hiyo unazungumzia ni kwa mwaka gani?
hiyo ilikuwa kama elfu mbili na kumi na elfu mbili na, I mean kwamba elfu mbili na nane, 2009, 2007, 2008, humo humo katika ndani ya miaka miwili hapo, 2008, 2009. Ushafahamu? Ndani ya Zanzibar hiyo. Kwa baada ya kutokea hilo swala hilo hapo bwana, kweli jamaa kweli ule tajiri wa zile mbao kaenda kafanya mambo yake. Si hatuelewi chochote kinachoendelea, tushakula hela bwana, tushamaliza na hela yenyewe pia. Kweli mimi nimerudi nyumbani, fanya mambo yangu, nimetulia nini. Jamaa alikuwa na pikipiki ule mshikaji wa mbavu mbavu, alikuwa kipikipiki chake kibovu bovu, hata akitokea kule utasikia kwamba jamaa anakuja huyo. Kweli mimi niko mtaani, baada ya saa mbili mbili nasikia tu pikipiki yani inakuja, ikajua mshikaji anakuja. Kweli kaja, kapaki pikipiki yake ndani chumbani mle, tumeiweka fresh. Hajalala hata kulala kama muda kama saa 3 fulani usiku nasikia mtu anapiga kelele yani. Ushafahamu eh? Piga kelele bwana vipi? Ah bwana, unajua Zanzibar sehemu za siri wanaita cheche. Ushafahamu? Ah cheche cheche cheche. Nikamwambia cheche ndo vipi na kuaje sijakuelewa.
Kumbe tayari ule mganga kashafanya maswala yule pale.
Adui chongo huyo.
Kumbe inasemekana kumbe kuna jini lilikuja nyuma ile nyumba, kuna mnazi, mti wa mnazi. Kumbe jini lilikuja likamsubiria yule bwana ndani, kuna ule mti wa mnazi. Ila kutokana sisi sio wahusika, haijatufuata sisi, limemfuata yule bwana. Basi mimi nimeamka namuuliza mshikaji, bwana vipi? Jamaa hata inuki kainama tu, mwanangu analia mwenyewe. Ushanisoma? Basi mimi nikamchukua, kuna jamaa mmoja nyumba ya jirani, kaenda nikamgongea, akaniambia bwana kuna mzee fulani mtaalamu nyumba ya pili. Kwa tukaenda kwa muamsho yule mzee, katika kumwamsha tumefika pale, basi kafafa mambo yake, akasema da, bwana sikiliza hii tatizo ili hapa jamaa, kuna tatizo alifanya, kuna mbao aliziiba. Na hizo mbao aliziiba jamaa mwenye muhusika ule mzigo kaenda kufanya maswala. Kwa hiyo hilo jini lilikuwa likimsubiria huyu bwana, huyu bouncer huyu ambaye alikuwa nyuma ya nyumba katika mti wa mnazi uliokuwa nyuma ya nyumba yenu. Ushanisoma? Sasa tunafanya vipi? Basi jamaa akatusaidia pale, akatufanyia fanya mazingira kule mshikaji, mambo akatulia, akatugea baadhi ya dawa. Tumerudi nyumbani pale, tumemchemshia maji nini, tumempa maji amekunywa na akaogaoga nini kidogo, mambo yakawa fresh.
Tajiri alijua kama jini limempata
Tajiri yule tunaofanya alitugea kazi, yeye hajafahamu na tujamwambia lolote.
yule ambao.
Ule mwingine anajua, ule mwingine anajua kutokana si anataka kumwangamiza adui yake alioiba, na hajajua kwamba ni sisi au ni yule aliomgia kazi. Ushafahamu? Ila na believe alifahamu kwamba alioiba tayari jambo baya lishampata. Ushafahamu? Basi bwana maisha kaendelea kama hivyo. Ila kutokana sasa yule bwana alikuwa hapendi sana maisha ya kule. Yeye alikuwa ashazoea wapi kule Kisauni tulipotokea. Kwa muda mwingi sana alikuwa yupo Kisauni. Ila mimi ndio nilikuwa nimebenzi sana pale. Kweli nashukuru Mungu bwana, alhamdulillah. Watu wachukuani watokea kunipenda, nikaendelea kufanya nao maisha, na yule tajiri akatokea kunipenda ile ile, yani alitokea kunipenda kuliko hata yule bwana ambao ndio alionikaribisha pale yani. Ushafahamu? Basi mimi nikaendelea kufanya maisha kwa yule tajiri. Ikafikia kisa kipindi akaanza kuleta cement. Kumbe ile nyumba bwana ilikuwa sio tajiri yule, ila ana ndugu yake yuko Dubai ambao ni kama agent wa kiwanda cha saruji, yani cement I mean. Ushafahamu? Basi ikafikia kipindi sasa yule tajiri alikuwa Dubai akaleta mzigo wa cement kwamba ujenzi uanze kazi pale, masuala ya floor, no, I mean masuala ya plaster, I mean plaster floor na kila kitu. Kweli kaja mzigo, nakumbuka usiku imekuja kama watu wanaita nini yale magari yale selela yale kibongo bongo wanaita selela sijui matlaki yale pale makubwa yale pale mafuso sijui. Imeleta mzigo, imemwaga pale mzigo. Unaona bwana, mimi sasa ikabidi nichaguliwe kwamba mimi ndo kama kiongozi au msimamizi wa kazi ile pale. Mimi ndio nitakuwa nilinde zile simenti na pia niwasimamie mafundi. Unaona bwana, kweli kazi ikaanza. Na mimi sasa unajua bwana binadamu, nikaanza kuingiwa tamaa tena shehe wangu. Nikaanza kutafuta wateja watakaonunua simenti. Kwa nikipata mteja nataka saruji pakti 2 au 3, mimi nachukua naenda kuuza kule, nafanya maisha yale madogo madogo, yani mahitaji yangu madogo madogo nikawa narekebisha kupitia pale.
Sasa wewe kulinda ile nyumba ulikuwa ulipo au ilikuwa haitoshi?
Kulinda ile nyumba pia nilikuwa nalipwa, sikatai, lakini nilikuwa nalipwa hela ndogo sana kama shilingi 20,000 fulani. Ila
20 kwa
20,000 shilingi
yani kwa wiki, kwa mwezi.
kwa mwezi, I mean kwa mwezi. Ila sasa tatizo lilikuwa pamoja kwangu mimi kwa sababu ilikuwa ikifika asubuhi mimi naenda kufanya mishemishe zangu za ujenzi somewhere. Naenda kufanya kibarua labda naweza kupata 5,000 6,000. Umeona? Ila naweza kusema somewhere somewhere, si unajua bwana nilikuwa bado mdogo, nilikuwa naweza kusema miaka hiyo kipindi hiko nilikuwa labda miaka 15 17 fulani hivi. Hata 20 kupo sina. Sema sasa ilikuwa ule tajiri alivyotukia kunikubali, ilikuwa sometime ananiambia bwana niende ofisini kwake, yani kuna maduka, kuna maduka yake mengine kama Sateni, kuna sehemu moja inaitwa Sateni ndani ya Zanzibar, kuna Bububu alikuwa na maduka sehemu zile pale. Basi nilikuwa nikienda kule ananipa mfuko hata rice, mchele, mafuta, vyakula, yani mboga mboga, yani vitu kibao tu kunigia pia hadi pesa kidogo. Beside ile 20,000 ile shilingi 20,000. Pia kwa kinigia vitu vingine ambavyo ile yani pia vinaweza kaniendesha maisha yangu yani kupitia ile shilingi 20,000 kwa kinigia kwa kila mwisho wa mwezi. Ushafahamu?
Sasa maisha kaendelea kweli, alhamdulillah, ule mjengo ukaisha fresh, yani ukaisha kabisa, mjengo wa kifahari, yani kwamba
Pamoja na kupiga zile simenti na vitu vilivyokuwa unauza, lakini mjengo ukaishi.
ya mjengo ukaisha, na shukuru Mungu alhamdulillah, tajiri hajafahamu hata moja. Nyumba ikaisha ikawa kifahari, wakaja ikafikia sasa stage sasa kwamba wakaja mafundi wa milango akafiti fiti milango na kila kitu, ikaitwa miframe ya milango, madirisha wakafiti pale fresh, ikaja ikaitwa milango. Akatokea jamaa mwingine tena pia Mzanzibari akaniconvince kwamba hii milango dili, kwa nini tusiuze? Kweli jamaa bwana akatafuta wateja, akatafuta wateja, akaja akawapata. Lakini katika kuwapata wateja, hela alitaka kunigia wao ndogo, ile milango ilikuwa mingi, so ile nyumba ilikuwa ni kubwa, ina vyoo, ina mabafu na majiko na mani, kwa kila sehemu ina mlango. Akamwambia shehe wangu bwana, hiyo hela ndogo kwa.
Walitoa dau ngapi?
Walitoa kama laki sijajua mwenyewe kule aliongea vipi na wateja wake, ila yeye akuja kuniambia masuala 900,000. Nikaona ile 900,000 ndogo. Yeah, of course kama nilikuwa bado mdogo pia, ni hela nyingi kwangu mimi, lakini nikamwambia bwana jamaa, bwana ile 900,000 ndogo. Subiri tuangalie lingine takalokuja. Poa, tukaendelea maisha. Kweli wakati ya milango, walivyomaliza kutia milango kila kitu, nyumba ikawa kifahari. Sasa nikaanza kuishi katika nyumba ya kifahari yani, ushafahamu?
Mtoto akishua tena.
Ya mtoto wa kishua, afu tajiri akawa ananipenda sometime, akienda China alikuwa ana biashara zake, akienda China akirudi analeta mabaskeli ya kifahari, yani mabaskeli ile, yani mabaskeli ile kazi kazi, yani mabaskeli ya pesa kibongo bongo, analetea hadi pikipiki, ushafahamu? Hizi walikuwa kibongo Zanzibar wanaita Vespa, ashaniletea Vespa, nimeendesha, yani alikuwa ananichukulia kama mdogo wake, yani kama mtoto wa nyumbani. Mpaka ikafika stage akanambia huyo tajiri ya kuitwa Badru, "E bwana Issa, tafuta mke. Ukipata mke tu mimi niambie, nakufungia nakutolea mahali." Yaani jamaa alitoka kunipenda ni kama ndugu yake wa damu. Ushansoma? Kwa hiyo ikaenda sometimes wakatokea, akaniambia siku moja kaja akanikuta na madada wawili ndani mle wamekaa, wale madada kuja kutafuta sehemu ya kukaa, unajua kutoka Samuya kama Shinyanga, Tabora, Tabora huko. Akanita akamwambia, bwana madem vipi kwa vitu wachukue. Yaani tajiri lakini alikuwa ni ana masuala fulani ile ujana ujana, alafu anapenda kuishi na mimi, yani ile kama kisela sela fulani hivi. Ushafahamu? Basi maisha kaendelea kama vile kweli, ikafikia stage yani kwamba akaja mwenyewe tajiri mwenye ile nyumba kutoka huko Dubai. Kaja akaniona, akaniletea zawadi, akanigea kanzu. Na pia akaniahidi, bwana Issa, hii nyumba kama ikiisha, fresh kila kitu kikiisha, mimi nakuchukua na kupeleka Dubai. Kwa Dubai na kampani ya saruji, yani kutengeneza cement. Wewe utakugia kitengo ambacho tutategemea, yani maisha yako yatakuwa fresh. Yani wewe hapa fanya kazi na usione kama unapoteza. Lakini itafikia kipindi huku tunapokwenda utaishi katika mazingira mazuri na utatengeneza familia yako fresh. Basi mimi nikalichukulia ile pale kama ishara Mwenyezi Mungu labda baadaye atanionyeshia njia nzuri ambayo na mimi nitaweza kusaidia familia yangu. Ushafahamu? Kweli tukaendelea maisha, maisha kaendelea. Unaona bwana, Zanzibar pale nikajulikana. Hata sometimes nakumbuka ilikuwa mpaka nafika 2010 masuala ya kupiga piga kula zile pale. Ushafahamu? Ikaonekana kuna wale mawaziri sijui watu gani wananichukua mimi, wananitumia mimi kama mtu wa kuwasaidia kazi zao. Naenda kubandika matangazo yao barabarani, hivi peperushi vile pale, wananilipa hadi 200,000, 300,000. Wakienda kwenye mikutano yao somewhere wananichukua, wananipeleka. Basi yani nikawa naishi kama Mzanzibari yani. Ushafahamu? Yani fresh, maisha yangu yalikuwa mazuri tu Zanzibar. Sasa imekwenda, wakaja wakatokea jamaa fulani wa wanajeshi kutoka Pemba, wamekuja Unguja pale. Pale Unguja pale kunakaa kuna kambi moja inaitwa Chukwani. Ile Chukwani wale wanajeshi baada ya kufikia pale kuonekana kwamba wale wanajeshi watafute chumba, wao watafute nyumba. Sasa mimi kuna maskani moja, kuna mshikaji mmoja ana duka kama tuck shop, duka fulani tu unaona, spaza shop, ushafahamu? Yaani duka tu la kuuza uza mahitaji ya ndani au vipi? Wanajeshi wengi walikuwa wakifikia pale kama washikaji wa ule mshikaji ambao ni mshikaji wangu mimi. 2 1 2 3 katika story story, kumbe washikaji wakaonekana wamemwambia jamaa watafutie nyumba ya kupanga.
Wanajeshi hao.
Wanajeshi hao, wanajeshi haswa. Huku na kule, mshikaji wangu siku moja akaniita pembeni, anambia bwana Issa, bwana kuna jamaa wanajeshi wanatafuta nyumba kupanga. Na kama wanatafuta nyumba kupanga tunafanya vipi? Nikamwambia wasikiliza.
Mimi sijui kwa niongee na kaka na ule bro wa ile nyumba, labda maybe anaweza kapangisha ile nyumba. Ushafahamu? Labda na sisi tupata chochote kitu. Akanambia basi sawa. Kwa nikampigia simu kaka ule blaza. Mimi nilikuwa namuita kama kaka ni, unaona bwana. Bwana bro, vipi shwari, poa. Bwana kuna watu wanatafuta nyumba, wanataka nyumba hii hapa, nyumba yako hii hapa, unasemaje? Akaambia bwana Issa, hiyo nyumba bwana bado haijafikia kipindi cha kupangishwa. Na hiyo nyumba hatujapanga tuipangishe kwa sasa hivi. Bado haijaisha kiujumla. Sababu ndani ya fence kama unavyoona bado hakujatengenezwa, kuna garden, yani atakuja mtu wa lamani wa garden kuja kutengeneza lamani afu atengeneze garden. Yani nyumba atakuwa hiyo nyumba tofauti na nyumba zingine unavyoziona mtaani hapa. Kwa achana na hilo swala. Basi mimi nikamwambia, nikamfikisha ujumbe mshikaji. Lakini katika kumfikisha mjumbe mshikaji tayari kashaingiwa na tamaa. Si unajua bwana ujana maji ya moto shehe wangu. Ushafahamu? Kishaingiwa na tamaa tena. Nimekaa, kaambia bwana kaka sikiliza bwana, tutaongea swala hilo hapo, subiri kwanza nifanye mazingira. Basi hajachukua kama mwezi vile. Ule tajiri kumbe alikuwa na process ya kuleta mchele fulani uta mapembe kutoka Dubai. Ule mchele imekuja kama naweza kusema ilikuwa mchele mwingi sana yani. Ilikuwa kama container sijui 100, container 100 fikiria. Ule bwana hakufikiria ule mchele aulete kule kwangu. Alikuwa na magodauni yake sateni na bububu. Kayajaza magodauni pia akajaa, ikaonekana kwamba mchele bado upo mwingi kutoka bandarini. Akanipigia simu, Issa uko wapi? Nikamwambia bwana niko nyumbani. Akamwambia basi usitoke, kuna gari zinakuja kuleta mzigo huko. Basi zile gari zimeanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni, maselela yale pale. Yanaita mchele, kila gari limejaa. Yaani ile nyumba ilijaa. Yaani ilijaa mpaka mle ndani sehemu zenyewe tuko tunalala sisi. Ikaonekana hakuna sehemu ya kulala, inabidi sasa tulale nje kama walinzi kulinda ule mzigo ule pale. Ushanisoma? Basi hiyo siku mchele ulivyoletwa pale, ule tajiri akaleta walinzi wa kampani. Walinzi wa kampani yani, walinzi security. Mimi pale nikaingiwa na tamaa tena, nikaona da ishakuwa dili tena humu ndani. Ushafahamu? Cha kwanza nilichokifanya ilikuwa maroba kilo 50 50 yote yani. Nyumba imejaa yani. Yani kuanzia juu ya ceiling yani, juu ya ceiling mpaka chini. Yani hakuna hata sehemu ya kusema utapenya kwamba uingie, kuanzia vyoo vyote, vyumba vyote mpaka ukumbini yani kote kumejaa michele yani. Ushafahamu? Akaitwa mlinzi wa kampani. Baada ya kuletwa mlinzi wa kampani, nilichokifanya mimi sasa, hiyo jioni maana yule mlinzi alikuwa anakuja jioni, mchana niko mimi, usiku yuko mlinzi. Unaona bwana, mimi nikatafuta masoko nikapata mteja mmoja na maduka yake, nikamwambia bwana kuna mchele nyumbani kule. Kila kilo 50 mimi nataka unigie kiasi fulani. Nikamwambia bwana utanigia kila kilo 50 utanigia shilingi 40,000. Jamaa akakubali. Baada ya kukubali mshikaji, ushafahamu? Sasa nikasema sasa yule mlinzi mnamuingia katika tekniki gani yule mlinzi mpaka niweze kuchomoa mizigo bila yeye kujua. Nilichokifanya sasa nikaongea na mshikaji wangu mmoja wa kuitwa Hamisi Mtanzania, mtoto wa Shinyanga anajiita Hamisi Mtanzania. Big up sana Hamisi Mtanzania kokote uliko, kama ukinisikia mimi Issa Zero The Brain. Ya bwana, ni miaka nyaga Yesu Jesus.
Zero the brain, Yesu.
Ushansoma ni miaka nyaga kaka. Basi mimi nikaongea na Hamisi bwana, nikamwambia sikiliza, mimi hapa cha kufanya mteja ushamfahamu. Nikamuonyesha mpaka mteja mwenyewe, nikamwambia bwana sikiliza, mimi naenda kumtoa mlinzi. Alafu nikishamtoa mlinzi, wewe utaingia uchukue hata roba moja kwanza kuangalia kweli biashara hela itatoka kweli. Alafu sasa baada ya kutoka pesa tutajua tufanye nini kwa wakati mwingine sasa. Kweli nimekuja nikamdanganya yule msajua Zanzibar na Wabongo Tanzania bado tofauti akili. Sisi tuna maneno mengi kuliko wao wale wa Zanzibar. Nikamfuata yule mlinzi nikamwambia kaka vipi? Nakuwa ushakula? Akamwambia bwana sijala shehe wangu. Twende basi kupeleke mgawani ukale one time afu uje urudi upige kazi. Nikatumia hela yangu mimi nikamtoa mlinzi kwenye lindo nikampeleka mgawani yani. Wakati nampeleka kumbe huko anaingia samshikaji kuchukua mchele kule. Ushanisoma? Jamaa katoa roba moja. Mimi wakati narudi jamaa kashaenda kuliuza kitambo, afu mimi nimetoka pale shamwacha mlinzi lindoni, naenda kuchukua hela yangu 40,000, nikachukua 15,000 nikamgia mshikaji, mimi nikabaki 25,000. Nikaona kumbe hii biashara hii hapa. Nika okay, subiri tuendelee na maisha sasa. Tumekaa, imekaa kama wiki fulani hivi. Tajiri akanipigia simu, alipata oda zake zinatakiwa zipelekwe Pemba kama viroba 30 na kitu fulani hivi. Akaambia bwana Issa uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Poa, unamjua fulani fulani ambaye ana ndugu yake mmoja sijui anaitwa nani? Abduli sijui nani nani sijui. Anakuja na gari kuchukua viroba 35, kwa hiyo atakuwa kukuta nyumbani hapa. Akamwambia sawa shehe wangu.
Kweli alivyokuja yule Abduli, kabla hajaja mimi nishampigia simu mshikaji mmoja, na yeye kashatafuta wateja, anataka viroba 10 na kila kiroba kimoja shilingi 40,000. Ushafahamu? Kwa sasa 400,000 hiyo.
400,000 hiyo.
Unaona bwana utamu wa hela unavyokuja. Sasa ule Abduli alivyofika akafungua akachukua zile roba 35, anaondoka kama dakika 0 anaingia. Kwa sababu ule mlinzi alikuwa anakuja usiku tu jioni. Mimi niko muda wote niko free mchana kutwa nzima niko free. Baada ile gari kutoa viroba 35, anakuja mtu wangu naye na gari yake private, anachukua viroba 10, anapeleka kuuza, anarudi, ananigia hela yangu 400,000, mimi nachukua 100,000 na mgea nabaki na 300,000. Babu sikufichi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, yani siwezi siongee uongo. Nilifungua akaunti, kuna benki fulani Tanzania wanaita FNB, sio FNB. Ile no ya Kitanzania ile pale, sijui acha CRDB.
Barclays, CRDB, Nedbank,
No, kuna benki fulani sijui inaitwa nani kama CCM jina lake sikumbuki vizuri.
CRDB.
Itakuwa CRDB eh? Basi nimefungua ile account ndugu yangu kwa ile biashara iliyofanya, maana ifika kipindi kwa siku mimi naingiza mpaka milioni 1 kwa ajili ya mchele ule ule. Inafika kipindi ndani ya mwezi naenda kuangalia account yangu na kama milioni 7. Afu mchele bado umejaa na tajiri hajastuka chochote. Ushafahamu? Maisha yanaendelea. Babu, nakumbuka una mwaka mmoja sijui kwa 2000 na ngapi ile pale umeme ulikatika Zanzibar kama mwezi fulani au miezi miwili sikumbuki vizuri. Vitu vikawa vinauzwa cheap, ma TV, mafriji. Basi mimi nilinunua vitu vya kifahari nikavipeleka Tanzania. Mimi nilikuwa nasafiri kwa ndege kutoka Zanzibar kwenda Tanzania, yani Dar es Salaam. Yani kama mtu wa kupanda daladala kutoka Tandika kwenda Kariakoo. Yani mimi nilikuwa nachezea hela kama vile yani. Ushafahamu? Basi nimekwenda Tanzania nimepanga chumba nikatia vitu vyangu vyote vya thamani. Lakini sijakaa. Nimelipia mwaka mzima chumba pale Tandika, sehemu moja napata San Diego, Tandika sokoni pale kuna chumba nilipata. Nikalipia mwaka mzima 30,000 kwa mwaka. Nikatia hela ya mwaka, afu nikatia mzigo wangu, afu sijakaa, nikaondoka nikarudi zangu Zanzibar. Ushafahamu? Basi maisha yale pale yameendelea, yameendelea mpaka ule mzigo wote ukaja kwa nini? Ukaisha. Na tajiri hajajua lolote, hajajua tajiri.
Tajiri hajajua.
Basi maisha yakaendelea. Sasa baada ya maisha kuendelea, kuna huyo mwanangu mmoja wa kuitwa Hamisi Mtanzania, kumbe alikuwa na masuala ya wizi usiku, anaingia kwenye majumba ya watu kuchomoa chomoa madirishani kwa tumele. Kuna wizi fulani unajua Tanzania ulivukaga miaka fulani kwamba wano ya.
Ndoano ule wa kuchukua nani?
Basi yule jamaa akaniingiza kuna ule wizi mwanangu. Kweli tukaanza kuiba sasa usiku. Sometimes tutakuwa na mapanga Zanzibar hiyo, visu, tunaenda kuiba usiku. Kweli asubuhi tunarudi na simu tatu, waleti zimejaa hela sometime simu 2 3 4 5, tunaenda tunauza, tunafanya maisha. Siku moja tumeingia nyumba moja bwana, ile nyumba tukamkuta mlinzi kalala. Katika kulala mlinzi wenyewe kalala ndani ya fence kama hivi. Katika kulala mlinzi wenyewe mle ndani kuna ma TV, makompyuta, unaona bwana. Ule mlinzi mimi nilichokifanya mimi nikabinjuka ndani ya fence. Afu kalala kaweka panga lake kama hivi. Mimi nilipofika pale sikalala, nikachukua panga. Afu nikamsimamia ule mlinzi. Sijamwamsha. Jamaa akachukua ule mzigo wote kabinjuka nao ndani ya fence, kila TV moja anabinjuka nao anaiacha, anachukua nyingine, makompyuta mpaka akamaliza. Ule mlinzi hajaamka.
Mlinzi anakoroma tu.
Anakoroma tu. Tulichokifanya tukaondoka na panga lake tulivyofanya sasa. Tukaenda nyumba kama mtaa wa tatu kwa kuna toroli. Unajua Zanzibar wanatumia sana matoroli ya ng'ombe, afu na kuna matoroli yale ambao yale pale. Tukachukua toroli ambayo ilikuwa ng'ombe ilikuwa imefungwa tu somewhere, sijui ya nani, hatujui hata mwenyewe, we don't care about the owner of that cow, you understand? Tukachukua ile ng'ombe na ile toroli, tukaja tukachukua ule mzigo wetu wote, tukautia mle, tukaanza kupeleka machakani kwangu. Yaani kuna nyumba nilikuwa nakaa mimi. Tukachimbia mle, tukachukua toroli na ile ng'ombe tukaenda tukachimbia, tukaitupa somewhere tu. Tukaziacha huko huko. Basi ule mzigo tulichokifanya sisi tukachukua, yaani mwanangu mimi niliingia kwenye tamaa ya wizi ambayo sikutegemea kwamba naingia kwenye tamaa ya wizi. Tukapeleka Dar es Salaam ya makompyuta yote, ma TV tukapeleka Dar es Salaam tukaziuza, na mabaskeli pia, kuna baskeli kama 7 au 8 baskeli. Tukapeleka Tanzania tukaziuza, tukaziuza Zanzibar tukafanya mambo yetu. Sasa ikafikia kipindi sasa hali yangu sasa ikaona kama inakuwa tete sasa kwamba okay, nyumba ishakwisha, lakini mazingira sasa sipati tena zile neema ambazo kwa nizipata. Of course kwamba hata ile kupo benki Nishatumia tumia nini, starehe zikawa nyingi za kurukaruka ngome kongwe, yani viwanja vya hapa na pale Zanzibar. Sometime na kwa mtu wa starehe tu nimeenda da, yani kama da kuna show mimi naweza nikapanda ndege nikaenda da, yani nikafanya nikaangalia show yani ile kama mtu yani mtu wa starehe mpaka ile lenyewe ikafanya nini? Ikaonekana kwamba inaenda kupotea mpaka kule kwenye chumba chenyewe cha Dar es Salaam. Ikaonekana kodi mimi nashindwa kulipa sasa. Ushanisoma? Nikauza vitu vile pale, basi nikaendelea kwa kuishi normal life, yani maisha yale ya kawaida. Okay, maisha kaendelea. Sasa kumbe wale wanajeshi bado wako serious, wanaendelea kumforce mshikaji kwamba watafutie nyumba. Jamaa ndo atakaja kwangu tena, bwana Issa, bwana sikiliza shehe wangu. Huwezi ukaulizia ulizia. Kaambia bwana sikiliza, sasa tufanye kitu kimoja bwana. Wewe act kama ndo kaka yangu mimi. Yaani ndo mwenye ile nyumba ambayo nakaa mimi. Ushanisoma? Afu mimi nikiwa kama mdogo wako ambao ndo unaishi kwenye nyumba, mimi baada ya kukutana wote wataambia bwana huyu kijana na nyumba, nendeni akakuonesha. Kweli jamaa kawaambia wanajeshi shehe wangu. Mimi nikachukua wanajeshi nikawapeleka nyumbani pale. Nikamwambia bwana nyumba ndio hii hapa na kaka yangu hayupo, yuko Dar es Salaam, sema tunataka kumpigia simu. Basi mpigie simu. Mimi nikapiga simu. Kumbe mtu nampigia simu ni yule
Yule mwana mumwacha dukani.
ya ambao ndo rafiki wale wanajeshi wale pale.
Mshikaji wao
Mshikaji wao. Na jamaa afu nakumbuka miaka hiyo nilikuwa na simu moja hiyo Zanzibar, nilikuwa na simu, ile simu ilikuwa na tabia kubadilisha, yani unaweza kuichange sauti. Sauti yote unayoitaka kama ya kike, ya toto, ya yani bass, unaona bwana?
Voice change.
Yeah, voice change. Basi nikatengeneza ile mazingira pale, jamaa kweli kaongea nao fresh, bwana yeye malizana na udogo tu mdogo wangu bwana mkubali. Wanajeshi wakaingia kingi mwanangu. Wakaniahidi bwana taarifa fulani inabidi tukutane Standard Bank, sijui CRDB, yani zile benki ambazo wanatumia tumia watu wafanyakazi wa serikali kuchukua pesa. Mpaka Zanzibar darajani pale nani, darajani tukaenda pale tukakutana, wakadro pesa mwanangu amenihesabia milioni 4. Angalia sasa ni maisha yalivyokwenda. Kunihesabia milioni 4 wakati huo, kumbe wakati mishemishe inafanyika town kule benki, huku nyumbani watu kuna mwanangu nishamtumia, nishampigia simu wa kuitwa mshikaji, yani nishamsahau mpaka jina. Yani mwana nilimpigia simu, bwana nenda magetoni katoa kila kitu changu nikukute airport. Ushafahamu?
Wapi sasa airport ipi au
Airport ya Zanzibar ni maeneo ya unajua miaka mingi sana. Ile pale inaitwa nini jina lake airport ile pale ya Zanzibar? Nishasahau mpaka jina lenyewe shehe wangu.
kwa sasa aende mageto ya wapi sasa, ya Temeke au aende mageto ya Zanzibar?
Zanzibar hapo, yani akachukua mzigo, yani vitu vyangu magetoni kule nyumba sishaipangisha, nishawapangisha wanajeshi na mimi nipo nao town kule. Kwa aende magetoni akatoa mzigo wangu kwamba mimi nikitoka kule nikishachukua dosho, yani mimi sirudi pale, niende paka straight paka airport niweze kufanya mazingira safari kuja Dar es Salaam. Kweli jamaa mwanangu kaondoka mwana, kaenda paka magetoni. Wakati ule mshikaji wa duka na yeye kashafunga duka lake anakuja airport. Ushafahamu?
Gawane hela sasa.
Yeah. Basi mimi kweli nimechukua dosho milioni 4, nimechukua funguo nimwagia washikaji. Umeona bwana? Basi mimi nipanda taxi paka, nimepanda daladala mpaka airport. Kiwembe Samaki, wanapata Kiwembe Samaki, something like that. Nishasahau naweza kusema. Unaona bwana? Kweli mkutano na washikaji, yule jamaa wangu alioniletea nguo zangu nikakutana naye pale, na yule mwana alio act kama blaza pia nikakutana naye pale. Sasa ikawa vuta nikuvute, yule jamaa kweli nimemgia 100,000 yule aliniletea begi. Yaani kwa kazi ya kuchukua begi kuniletea kule nimemgia 100,000. Ushafahamu? Ila ule mwana sasa alio act kama blaza anataka tugawane hela sawa, kwamba katika ile hela milioni 4 tugawane milioni 2 milioni 2. Nikamwambia kaka ukamu. Hii kwangu ishakuwa msala, afu ujue kama nimetapeli serikali. Ushanisoma? Wewe unaendelea kufanya maisha yako Zanzibar, afu mwenyewe pia Zanzibar bado unaipenda, nahitaji, naitaka. Wewe unaendelea kufanya maisha yako, mimi naondoka, napotea, nakimbia. You never know kwamba what is gonna happen for me. Kama ikitokea kwamba mimi nikikutaja wewe, yaani unachukulia kwamba hawa jamaa atakuchukulia vipi? Kwa hiyo chukua nichukulia. Mimi nilimgia milioni 1 pia haitaki. Ushafahamu? Nilichokifanya mimi nikachukua ile milioni 1 nikamgia yule mwana, nilomgia 50,000 yule pale. Nilomgia 100,000. Nikamwambia wewe chukua ile milioni 1 utamgia mwana, kama haitaki utajua mwenyewe utafanya vipi, kwa sababu mimi hapa chakuwa msala. Afu muda huo ndege washatangaza kwamba bwana wasafiri wanaelekea Dar es Salaam, bado kama dakika kadhaa nitakuwa tu tuingie ndani ya ndege tuondoke. Basi mimi nikachukua hela nikawagea shikaji, mimi nimeingia kwenye ukaguzi pale, nimekagua fresh kila kitu, mimi nikaingia kwenye ndege nimetulia.
Baada ya nusu saa tu nishaingia Dar es Salaam, na wapigia simu washika bwana niko Bongo. Poa basi jamaa hicho nipa ushauri bwana, sikiliza kwa makini, sema simu yako hiyo hapo, tafuta na line nyingine, change line. Nikamwambia so case. Umeona bwana 2000 na ngapi hiyo hapo? Yeah, ilikuwa kama 2010 na inaenda so yeah, inaenda kama 2000, yeah, ilikuwa kama 2010, sema ilikuwa bado haijaisha, kama kwenye mwezi wa 7 wa 8 fulani hivi. Basi nitoka Zanzibar pale, nitoka Dar es Salaam nilivyoona kwamba da hapa sio poa.
Kwa hiyo sasa kilichokukimbiza wewe Zanzibar ni baada ya wewe kuwaibia wanajeshi, jeshi la lilikuwa ni jeshi la maji au jeshi la kujenga taifa au ilikuwa ni jeshi gani?
Ilikuwa jeshi la wananchi.
Jeshi la wananchi.
Yeah, JWTZ. Baada ya kuibia, baada ya kufika Dar es Salaam, kwa jamaa wakaendelea kunitafuta, wananipigia simu. Unaona bwana. Nikaonekana sasa mimi hapa bwana sio kesi, subiri nisafiri. Nisafiri niende wapi? Nikatoka pale nikaenda zangu Tanga. Ila Tanga kule nikaonekana kwamba da, Tanga sio kweli mwanangu, mimi Tanga hapa siwezi nikakaa. Ila kweli ninao, lakini Tanga siwezi nikakaa. Ushafahamu? Tanga pale msagala sagalai pale kwa muda miezi kadhaa fulani hivi. Nikakutana na demu moja, mimi nikamtia mimba, kumtia mimba ule demu na mpango wa kusafiri, ushafahamu? Lakini ule demu baada ya kumtia mimba nimekaa kama wiki mbili, kama miezi miwili mitatu fulani, baada ya demu kuonekana na ujauzito, hospitali tushapima na ujauzito, mimi nikarudi Dar es Salaam pale. Nikarudi Dar es Salaam, nikaondoka sasa Dar es Salaam, nikaenda wapi? Nikaenda Mwanza. Mwanza wale jamaa bado wako busy wananitafuta mimi. Kwenda kule Mwanza mimi nikakutana na mzee wangu, nikamuelezea kila kitu. Mzee wangu akaniambia okay, so poa, so kesi. So mzee wangu pia alikuwa ni mtu wa kitabu, akanisomea somea dua nini, akaniambia bwana fresh, wewe kafanya maisha yako. Ushansoma. Mzee wangu akuitwa Mzee Adam Shabani Kapaka. Big up sana my father. Yaani Mungu akupe uhai mrefu sana yani. Bado nahangaika, bado napambana yani. Ushafahamu? Na nitapambana kwa ajili ya familia yangu yani. Naiba, na tapeli, na dhulumu, nafanya kila kitu kwa ajili ya familia yangu yani. Ushafahamu? Kwa hiyo mimi Mwanza baada ya kutoka, lakini wakati huo sasa ile katika ile hela ile pale milioni 2 na point iliyobakia nao ishaanza kushoti tena. So nafanya matembezi na pia natumia katika matumizi hapa na pale. Kwa hiyo hela ilikuwa sio pesa kusema labda itamekika, ushansoma, haiongezeki zaidi, inatoka tu. Mimi toka tena Mwanza kuja zangu Dar es Salaam. Fika Dar es Salaam nimekaa kaa, nimekaa kaa, nimekaa kaa, nikaanza kufanya biashara ndogo ndogo za pale Dar es Salaam, kuuza uza ma CD na nini na nini na vitu kama vile pale. Lakini mchezo wa mwisho kaona hii hapa hela ishakata. Nikakutana na mwanangu mmoja wa kuitwa Ngosha, Ngosha Zedo. Mtoto fulani wa kuitwa, alikuwa akiitwa Jose, sema akaja akabadilisha dini anaitwa Yusuf. Unaona bwana? Ule mwana nikaishi naye pale, akaniambia bwana sikiliza Issa, kama vitu wenzetu Msumbiji. Msumbiji wapi? Nyamatili kuna madini. Nikamwambia da, poa, sio kesi twenzetu. Lakini kabla hatujaenda tunapanga panga safari za kuondoka, ule bwana akabidi akachomoka yeye faster, akaenda Msumbiji yani. Akaniacha mimi na Sagalai pale Dar es Salaam Tandika hapo. Nafanya mishimi, lakini sema mishemishe zenyewe zikasoma mishemishe za ukweli. Sometimes nimechomoka tu ile nafanya mazingira 1 2 3, lakini mambo yakawa hayaendi yani kivile. Unajua bwana. Jamaa kule kaenda kule kapiga jiwe mwanangu. Piga jiwe mwanangu, anapigia simu mwanangu, bwana Issa ishabutua. Ishabutua fresh basi sogea bwana tufanye maisha. Poa. Kuja makachukua ndege kutoka Msumbiji mpaka Dar es Salaam. Fika Dar es Salaam pale nikutana naye, jamaa ananiambia bwana sikiliza bwana, mimi hapa ile na mambo mengi kama vipi nini tutajua, nitakuwa nakamata 500,000 hii hapa hivi. 500,000 fanya mambo yako. Ah, poa. Mimi nimechukua 500,000 nimeanza kufanya maisha pale. Unaona bwana, nimepanga chumba nini, nimekakaa, mara katokea dem fulani nini, katika mahusiano hapa na pale, na nikamtia mimba tena. Umeona bwana?
Ulikuwa unapiga show kali mzee, yani watu ulegezi.
Unaona bwana, katika maisha huku na kule 1 2 3 nini, ikaonekana sasa da maisha yangu yanazidi kuwa magumu. Kwa yule jamaa baada ya kutoka Msumbiji, baada ya kununua, alipofika Tanzania, Dar es Salaam pale akanunua nyumba, afu ikaonekana hela yote mshakata na yeye inabidi arudi wapi? Msumbiji. Kurudi Msumbiji, mimi namtegemea mshikaji kwamba akirudi labda kuna before hajarudi labda atanigia connection yote kwamba kuna mimi nimfuate. Jamaa kule mambo akawa mabaya sasa. Kabisa arudi Tanzania. Kurudi Tanzania pale kakakaa kaonekana sasa, mwanangu sikiliza bwana, game ishakuwa tough. Nikamwambia bwana sikiliza, unajua nini? Wakati ule ilikuwa kama 2010, kama ilikuwa kama 2010 kama mwezi wa Inaenda 2011, so 2010 na kama kuna mwezi wa pili wa tatu fulani hivi 2010 hapo. Umeona bwana. Jamaa kaambia bwana sikiliza, kuna ujenzi umeanzishwa kwa sehemu moja anapaita mgeni nani Mbagala kule. Twende tukapige kazi, tutafute passport twende zetu Kabulu. Jamaa ananipa ushauri, ndio first time sasa na ingiwa na akili ya Kabulu. Nimetoka idea hiyo hapo, kutoka kwa nani? Kwa mzee Yusufu. Mwanangu mimi Ngosha the Door. Big up sana kaka. Ushansoma?
Yupo huyo.
Mpaka sasa hivi bado yupo mshikaji. Tumetoka mwana kwa tumeenda kupiga kazi mgeni nani ya ujenzi. Tunapiga kazi, tunalipwa kwa wiki. Tukilipwa kwa wiki hela yake hela yangu tunaichanga pamoja. First time tumechukua hela kama wiki moja, sijui ilikuwa kitu kama hicho, tukafanya mpango wa passport yangu mimi ikakaa benchi. Wiki ya pili ile pale tuchukue hela yake na hela yangu mimi, tutataka kufanya passport yake, akasema mwanangu sikiliza, unajua nini? Mimi mwanangu, kumbe jamaa Msumbiji aliacha mke. Sasa ile hela akaitamani sasa kwamba mtumie nauli mke wake aweze kuja Dar es Salaam afanye maisha. Kwa hiyo yeye safari kashafanya nini? Kashagailisha yani kuja Kabulu. Kaambia bwana sio kesi, usinitanie. Mimi subiri nicheze kaka. Ushafahamu? Mimi nikabisa sasa tukapiga kazi kapata kama 50,000. Nikasema mwanangu 50,000 na passport yangu mimi naondoka. 2010 sasa kama mwezi wa 8 wa 9 fulani hivi. Mimi ndo naandaa safari sasa. Ushansoma?
Unataka kuja kiwanja sasa South.
Kwa hiyo nimetoka Dar es Salaam pale tuli mpaka Mbeya pale. Mbeya pale nimedondoka mwanangu. Fika Mbeya pale sehemu moja wanapaita Uyole. Nimeshuka pale town. Kuangalia mazingira nini fresh nini hivyo, fika pale kaulizia gari, bwana gari za kwenda boda ziko wapi? Akaambia unataka boda gani, Tunduma au Kyela? Akaambia Kyela hiyo boda yote fresh. Basi kuonyesha gari za Kyela pale ndio kupo simple, so gari zenyewe tunaziona zile kule. Basi kachukua gari mpaka Kyela pale. Umeona bwana, Kyela nimefika pale kuulizia kali wauna, akaniambia bwana sikiliza mboi, hela yako hii hapa ndogo, kufika Kabulu kwa ni kazi 50,000. Yaani hapo kuichange wenyewe unapata hela kidogo sana, huwezi ukafika Kabulu. Kama vipi? Fanya maisha haya. Hapa ukiwa kwenu fanya maisha, ukishapata pesa ndo ondoka sasa. Namuona bwana 2010 kama naikuwa kama unaenda mwezi wa 9, naenda kama mwezi wa 10 fulani hivi kuelekea 2011. Nikasema mbona jamaa wananichelewesha sasa. Poa, mimi nikachukua tena ndinga nikarudi zangu Uyole pale Mbeya. Nikaanza kufanya mishemishe sasa pale. Pale nikafanya mishemishe, nikapata kazi ya ulinzi kulinda guest.
Ah?
Nikanalinda guest usiku mwanangu, nimekaa na kilungu changu kama hivi, kama afande Mwita, si unajua bwana? Ndo maisha, tunaigiza, ni maisha kama kuigiza, lakini ndo mtu anakwenda vile kimaisha. Kweli anafanya maisha kuigiza nini? Asubuhi mwanangu natoka Lindoni naenda kutafuta kazi. Yaani mimi nilikuwa silali, yani usiku mimi nalinda na asubuhi naenda kutafuta kazi za vibarua za kujenga jenga yani. Ushafahamu? Nimepiga kazi kama mwezi wa kwanza pale Mbeya pale, nikafungua account ya Barclays. Fungua account ya Barclays, kwa hiyo kila hela yangu nakuwa naipata naitia benki. Nikichukua mshahara kwa mwezi nautia benki. Ule mama Onegesi akatoka kunipenda ile hela afu pale pale kupo. Sometimes nikaingia paka biashara fulani kwa naifanya, nanunua zangu condom box. Ushansoma? Kwa wale usiku wale watu wapenda nao wale pale na kawaida kama wapenda nao, mimi nakuwa nawauzia tu condom usiku pale pale guest. Kwa hiyo maisha kaenda kama vile nikafanya kazi kama miezi 7 naweza kusema. Na believe nahisi kama ilikuwa kama 2010 kama kwenye mwezi wa 6 wa 7. Kuja kuangalia account yangu na kama milioni 1 na point. Nikaona safari hapa. Basi mimi nikaanza safari kutoka pale Mbeya pale mpaka Lilongwe. Nimechukua basi kutoka Mbeya mpaka Lilongwe, Malawi hapo. Fika Malawi pale nimekaa kaa, nikutana na mbongo mmoja, nimekaa kama siku 3 nikutana na mbongo mmoja, yaani ule kama sio mbongo, sema Kiswahili chenyewe alichokiongea bwana kama cha kishamba shamba fulani, yani kama ni mbongo tu lakini mbongo fake naweza nikasema, kwa sababu alikuwa ya unajua bwana, najua Kiswahili mwanangu sasa hivi ni kama lugha ya lugha ya dunia, naweza kusema kama lugha ya Afrika.
Pandikizi au?
Ushafahamu? Mpaka sasa hivi kuna Wazulu wanaongea Kiswahili maisha haya, ushansoma? Kwa hiyo jamaa bwana akanichukulia maelezo, mimi nikamchukulia maelezo, lakini unajua siku zote mwanangu sometimes mshamba akamtapeli mjanja. Hilo nalikubali. Kwa hiyo jamaa ikaenda enda bwana, mwisho wa siku akaja akanipiga dosho. Kunipiga dosho mimi nikastaki pale Lilongwe pale.
Alikupiga dosho kama kiasi gani na alikupiga piga vipi yani? Unapigwaje mzee yani?
Yule jamaa bwana akaniambia bwana kuna basi nakuja, wewe twende tukadraw pesa. Nikamwambia fresh, tumeenda kudraw pesa, nimetoa kama miti, kwacha ile pale ilikuwa kama kwacha 3700 fulani hivi. Nikijua kwamba ile kwacha itakuja kufanya mpango wa tiketi La kutoka, kuna basi fulani naambia kwamba inaitwa Business Time kutoka Lilongwe kwenda South Africa. Umeona bwana, kufika pale sasa ushadraw ile pesa, unasikilizia basi. Jamaa kwamba bwana nikabidhi hiyo pesa hapa, kuna wauni wauni kibao wanaweza kukutapeli pesa yenyewe. Ushanisoma? Nikamwambia so kiasi. Mimi nikishamkubali ndani ya siku mbili tatu zile pale nishamuona kama ndugu yangu, sio tunaongea lugha moja tunaelewana. Afu wakati mimi nikiangalia lugha yenyewe sielewi. Nikamkabidhi pesa. Baada ya kumkabidhi pesa shehe wangu yule jamaa alichokifanya sijamuona tena.
Mpaka leo.
Mimi mpaka nafika pale, nimekaa pale, nimetoka pale nimeingia Lilongwe town pale na katika mishemishe fulani 1 2 3 nakutana na mbongo mmoja yani. Ule mbongo naye safari yake kuja South, lakini yeye kastaki, ila hela alikopo nao ndogo. Nikamwambia sikiliza bwana, mimi mtapeliwa pesa. Sema nini, bado na pesa benki. Kama vipi tuchukue pesa tusafiri. Mimi nitakusaidia pesa, nitakuongezea nauli. Akamwambia fresh. Sasa njia tunapita wapi? Akamwambia wewe tunazijua njia, ushakaka sana hapa. Akamwambia bwana, mimi tutapitia Botswana. Kwa hiyo tumchukua pesa mwanangu. Fanya mpango wa safari mwanangu, tumeelekea Botswana. Botswana tukafika Botswana tukastaki pia. Ushansoma? Tumekaa Botswana kama miezi 5. Yaani mimi naweza kusema kwamba safari kutoka Tanzania mpaka South Africa namchukua kama miezi 8 vile. Tumekaa kama miezi 3 au 4 pale Botswana pale.
Botswana pale shida ilikuwa nini?
Yaani pale shida ilipofika pale Botswana, kwanza mambo yalikuwa ni mengi. Nikiangalia hela yangu niliyoitumia kule benki, na kwa sababu nimetoka Tanzania ujue kabisa na kama milioni 1.5 hela yangu. Ushafahamu? Katika safari kutoka Tanzania mpaka pale Lilongwe nishatumia sio chini ya kama 70,000 fulani, 80,000 shilingi. Hakuna kuacha, siwezi nikai complain kwamba inakuwa kama shilingi ngapi. Unaona bwana? Na matumizi yangu zile siku kadhaa nilizokaa pale Lilongwe pale na nini mpaka na hela pia nilikuja kutapeliwa kama 300,000 na point, yani unaona bwana? Yaani kwamba hela pia inazidi kufanya nini? Kupungua. Kwa mpaka nilikuja kumkuta yule mwana ananiambia bwana, kama vipi mimi na safari ya kwenda Kaburu, sema nimeshoti. Nikamwambia sio kesi, nitakuongezea. Nika draw pesa. Umeona bwana, tukaondoka tukachukua ile pesa kufika Botswana pale Botswana tukastack, kuangalia dosho ilikuwepo pale nimeshoti, haiwezi kufisha, hatuwezi kufika South. Kwa nabii pato anza kusagalai sasa. Kusagalai ukaingia huku kaingia kule, mimi nikapata kazi kwa mama mmoja hivi yani yule mama anataka kunipa kazi mimi ya ndani, yani kufanya kazi za ndani kama house boy. Nimekaa pale ndani ya Botswana nifanya kazi pale kama wiki 3, nikaja nikafanya mahusiano na mtoto wake wa kike yani.
Ndani ya Botswana hiyo.
Yule mama mwanangu alivyogundua mwanangu akanitimua mwanangu usiku, ilikuwa kama saa 3 usiku yani. Kanikimbiza pale.
Fumania kinoma noma.
Yani ile mwanangu ikawa sio poa Botswana pale. Basi nilivyochomoka kanikimbiza, nina begi langu, begi anatupia nje na kila kitu.
Yaani mama alijuaje sasa?
Yaani yule bi mkubwa, kwa sababu mahusiano bwana alivyoanza mimi pale sikuwa kama house boy, yani kutengeneza garden, sometimes kumwagia mwagia maji. Sasa ule mama alikuwa afanya kazi. Afu yule dogo alikuwa mtoto wa shule yani. Kazi sometime yani si anavotoka shule nini mapema kabla bi mkubwa wake hajarudi, kuna wale mazoea sometimes ukaribu fulani na nini, na unajua sisi wabongo tunataka swaga. Lugha hatujui, lakini sometimes kuna zile yes no yes no zinakuwa ni nyingi yani, unajua bwana. Basi mimi nikamuingizia mavoko mtoto mwanangu huku na kule, mimi kaingia kwenye game yani, kapenda show ya kibaharia, si unajua bwana. Bongo Land tena damu ya Nyerere kuna nini? Si unajua bwana. Basi maisha yameendelea kama vile ndugu yangu yani. Huku na kule mwanangu nimekula mzigo siku ya kwanza, siku ya pili, sijachukua kama wiki haijapita. Siku na siku mwanangu, ule bi mkubwa alikuwa kama weekend yupo yani, ule mama bosi wangu mwenyewe yani. Asa ule dogo ametoka chechi, kama ilikuwa kama siku ya Jumapili fulani, wametoka chechi wamekuja, mimi niko magetoni nimetulia nafanya mambo yangu, unajua kama unavyofahamu yani, mimi nitulia magetoni na kula zangu sigara nini, nimetulia. Ule dem kumbe kaja bi mkubwa wake kajua kama kalala yani. Kumbe bi mkubwa wake hajalala, yuko ndani, tukatulia tunafanya mambo yake. Dem kajichimbia magetoni. Kuna kule mwanangu, tumekaa mwanangu, unajua mizuka imepanda, watu tumeweza kufanya mambo yetu. Mama anatoka anaangalia kuna kule, mimi anioni, yule mtoto amuoni, kufungua chumba cha, yani kafungua tu bila hata kupiga hodi mwanangu, katukuta sisi tunafanya mambo yetu. Yo. Babu ikawa sio poa mwanangu.
Kwenye 18 hiyo.
Ilikuwa kitu kama saa 1 kama na dakika saa 1 usiku yani na madakika fulani hivi. Basi mzozo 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 mzozo, mtoto yule akajitahidi kuomba samahani, mimi nilijitahidi kuomba samahani lakini hakuna kichoeleweka. Dem ule bibi kaingia ndani chumbani kachukua fuko langu ile pale, kaitupia nje, nenda nenda, toka toka. Go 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 go. I don't want to see you here. Go. Mimi English sijui yani sielewi.
Noma noma.
Yeah. Basi mimi nilichomoka huku na kule katika kupita pita mwanangu nimedandiwa na polisi yani.
Gamba. Ile gamba langu mimi sijakuja na gamba, unajua first time. Sijakuja na gamba. Ni yani nikuja na karatasi fulani zile temporary zile pale za miezi mitatu zile pale. Yeah, kwa muda niliozunguka wote zilikuwa zichakusha, sema nilikuwa naitumia vile vile kiujanja ujanja kama nikutana na polisi niweze kumdanganyia ile pale. Ila kwa miezi yote kutoka Tanzania mpaka kuja kufika Botswana, ile gamba miezi mitatu ishafanya nini? Ishakata. Yeah. Basi kuangalia mwanangu ameenda kunifungia mwanangu, hela sina. Hela nilikuwa katika akaunti yangu ya Barclays nilikuwa na kama sikumbuki, lakini nahisi kwamba hata 1000 rendi ni nyingi, yani labda kwenye 600, 700 au 400 fulani humo. Umeona bwana, nimelala kulala, basi wazee ndo wanakuja kila kuchukulia maelezo, mimi sielewi, anaona sasa huyu jamaa tutamsaidia vipi? Mfukoni nakumbuka nilikuwa na pula hela ya Botswana kama 90 au 100 na point fulani hivi. Wamenisearch wale wazee, wakaonekana kuna hela, afu akiangalia mtu mwenyewe bubu tu haelewi kile tukiongea, mwanangu yeye yes. Where are you come from? Ah, sielewi. What is your name? Sielewi. Mangine kwa naelewa sema nakupolea nashindwa kuwajibu yani.
Au unajifanya mwenyewe kama hujui kabisa.
Umeona bwana? Basi ikaonekana sasa nimelala siku ya kwanza, ya pili mpaka saa 7 fulani mchana wakanibwaga wale wazee. Kunibwaga mwanangu, nilivyochomoka pale nimeenda benki nimechomoa ile hela, nikaona sasa hapo ugaigai mwanangu, hapo naitafuta South Africa kiunaga ubaga hata kiubububu mimi nitafika Kabulu. Na kweli mwanangu nimeenda kuchomoa ile hela kuangalia hela niko kama na mia, na pula kama 270 fulani hivi. Ushafahamu? Hela ilikuwa nikaichukua yote nikatia mfukoni, nikasema sasa hapa mwanangu noma kanjani. Ule baharia ndo kana ni toka na Lilongwe. Na yani sijajua, sina hata mawasiliano naye, sijajua kama kashangia Kabulu au bado na Sagarai Botswana, sijajua, sina mawasiliano naye. Umeona bwana, basi nikachukua 200 kama na 70 mwanangu, nikaingia stendi, pale stendi kuulizia bwana gari za South Africa bwana zinapatikana vipi? Wakaambia zinapatikana sehemu fulani, nikachukua taxi mpaka kule, kufika kule sasa kuulizia nauli mwanangu. Du, 2011 hiyo sasa. Unaona bwana, kuulizia nauli wananiambia kama inatakiwa kama pula 300 sijui na 40, kitu kama 340, 350, nikiangalia langu na 270. Nikaona da, sina simu, sema labda nitabambisa, ni kwamba simu labda nitamuuzia mtu yote. Nikaona sasa hapa mwanangu naishi vipi sasa? Natoka vipi? Nikamwambia bwana wewe nisikilizeni. Mimi bwana naenda Kabulu yani hapa nisha staki. Uzuri sasa katika kupita pita kuta kuna mwana mmoja mbongo. Afu ule mbongo sasa nimekuta katika stand ile ile stand ya Lenki, yani anagonga debi yani. Mbongo yani kitambo yani yupo. Anaishi kama mzawa.
Kwa huyo ndo lugha sasa mkaelewana.
Nikamtokea bwana, kaka vipi nakuaje fresh? Bwana vipi? Zamani wapi? Nikamwambia bwana mimi zamani Mbagala. Mtoto wa Yombo. Ushafahamu? Okay, sasa nakuaje? Unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda Kabulu babu, nishastaki. Yaani hapa wenyewe na miezi kama 8 tangu kutoka Tanzania mpaka kufika hapa. Yaani piti zangu zile pale nichukua kama miezi 8. Inakuwaje ndugu yangu? Nisaidie bwana, mimi hapa ila nikupunana kama pula 270. Sema nimeshort afu nimeambiwa kama 350, 340 kwenda Kabulu. Asiwe Kabulu nitakuwa nani kwa kaka? Kwa nini usistay hapa? Kama hapa nitaishi vipi? Sina mtu yani. Watu wenyewe kama sisi. Kaambia kaka sikiliza bwana. Mimi ndoto zangu mimi nataka niende Kabulu yani maisha haya mimi siyaelewi. Umeona bwana? Poa. Basi jamaa alichokifanya kaambia bwana sikiliza, mimi bwana kwa leo hela sina. Sema nini? Tulia hapa tutajua. Basi nikatulia pale, jamaa anafanya mambo yake, anagonga ana kigoli chake kama anauza sigara, maswiti na makolokolo fulani fulani tu, yani kama makachakacha fulani hivi ya kiswana swana, ushafahamu? Yale ya kuvaa vaa yale pale. Basi nimetulia tulia pale mpaka jioni yani. Jioni poa akanichukua akanipeleka mtaani. Kufika mtaani kwake nini fresh, anaishi na demu wake mmoja wa Kiswana. Ule demu sio wa Kiswana, kama wa Kiswati fulani hivi. Unaona bwana? Basi fresh tumefika pale tumegonga msosi usiku nini fresh, maisha yanaendelea. Usiku akaniambia bwana sikiliza, hela yako mshuti kiasi gani? Nikamwambia mshuti kiasi fulani, akaniongeza kile kiasi cha pesa. Asubuhi kanichukua saa 11 mpaka kwenye no, zilikuwa kama no, sijaondoka saa 11, nimeondoka jioni magari kama saa 11 jioni vile. Unaona bwana, akanipeleka mpaka stendi, kanipandisha gari. Mimi nikacheza nikaingia kama.
Mchizi smart sana.
Umeona? Mshikaji alikuwa yuko fresh. Yaani ni namba yake unajua kupoteza katika matatizo ya 1 2 3 tu yani, lakini namba yake niko nayo. Basi nikadondoka Kabulu. Kudondoka Kabulu sasa kuna huyo mwana ambaye nilikuwa nawasiliana naye mimi bado niko Bongo wakati sijapoteza simu. Namba yake nilikuwa nimeandika sehemu. Kila stage naufikia mimi nakuwa nampigia simu. Bwana kaka mimi nakuja, kaka mimi nakuja fresh, kaka mimi nakuja mpaka nafika Kabulu sasa. Nampigia simu kwa namba ya mtu fulani, alivyopokea kusikia sauti yangu akakata simu. Kukata simu Yule mwana akaendelea kumpigia kumpigia hapa hapokei. End of the day akazima ile simu. Ule
Mwana nani sasa anaitwa nani?
wa kuitwa Salimu. Salimu mtoto yule Salimu kibongobongo bwana, kwa akiendesha gari za babangu mdogo zina mateksi ya kuitwa yalikuwa ameandikwa Kapaka.
Salimu ni nani yako sasa?
Yani faza yangu mimi kwa na mateksi kibao tu Mbagala, Temeke, sijui na different areas. Alikuwa ameandikwa Kapaka. Kwa hiyo jamaa alikuwa kama konda wa gari zile pale yani. Kwa hiyo anakuja Kabulu, mimi nikamweka kama mbegu nikijua kwamba any time nikisema kwamba nimeng'atuka, yani nimestuka kwamba ile game la hapa sielewi. Subiri niingie Kabulu, mimi tamtumia jamaa kama ndugu yani. Kweli yani mimi nikamtumia kama ndugu. Akisasa nafika Kabulu jamaa.
Kwa sasa njiani ukiongea naye njiani kule alikuwa anakupa hope. Bwana wewe njoo tu, au alikuwa anasemaje?
Of course kwamba bado niko Bongo sijaanza safari jamani, kwa shawasiliana akaambia fresh ukifika niguse poa. Kwa mimi mpaka nakuja napoteza simu na kila kitu, mazingira yote katika mizunguko yangu yote yani. Lakini namba yake nilikuwa nishafanya nini? Nimeandika pembeni. Kwa mimi mpaka nafika Botswana namtafuta kwa simu za washikaji. Mpaka naingia kwenye gari namtafuta kwa simu za watu ambao nakutana nao kwenye gari. Mpaka naingia Kabulu mimi nampigia simu na simu anapokea. Lakini alipofikia stage kwamba nishaingia Kabulu anapokea simu kusikia sauti yangu, akakata simu na akazima simu. Unaona bwana, nimekaa stendi pale hapo nani magari ilikuwa sio taxi link, ilikuwa magari ya no sio Park Station.
Park Station au?
Magari kutoka Botswana kuna sehemu moja maeneo ya sio Wanderers.
Wanderers.
Maeneo ya maeneo somewhere jipi, lakini down, yani kama unaenda maeneo ya Moyo and Market somewhere, unaona bwana. Basi nimekaa pale kama masaa kibao, anakuja kutokea mshikaji tu yani from nowhere mbongo, kumbe katumwa na ule Salimu bwana, nenda magari ya Botswana, kuna mbongo mmoja wa kuitwa Isa Adam Shabani Kapaka, utamkuta pale. Wewe mchukue mpeleke katika maskani za wabongo, afu mbwage pale, wenyewe wabongo watajua watamsaidia vipi, ila mimi nishajitoa, ni msaada wangu ndio wapo. Kweli jamaa akatokea pale katika kuulizia ulizia, amekutana na mimi, bwana vipi shwari, ndio Isa? Akamwambia ndio mimi bwana, akanituma Salimu, ila Salimu yuko busy kwa sasa hivi. Akaniambia vipi nikupeleke Malistini Hotel. Pale Malistini kuna wabongo wanafanya biashara zao pale, nikifika pale nikuache pale, atakuja kukuchukua kwa muda wake. Akamwambia poa, twenzetu. Tukachukua begi langu tukacheza. Fika pale
Sawa, kabla hujaendelea kwanza, wakati unameza mate, mimi nataka tu uweze kuniambia experience yako, umeona bwana. First time yani ulivyoingia Kaburu, yani tofauti na hizo nchi zingine zote. Uliona kuna mabadiliko gani yani kwenye macho yako, kwenye mazingira, hali ya hewa na kila kitu? Alafu 2011 hiyo ndo tumetoka kwenye kombe la dunia hiyo. Ulikuwa ulionaje yani mabadiliko yani?
ya mabadiliko niliyoyaona mimi between Tanzania and Malawi, Malawi and Botswana, nimeona kuna mabadiliko makubwa tu kutokana ya of course kwamba sote watu weusi wenyewe wazungu wanakuambia avantu va mnyama, yani watu wa mnyama ni kwamba watu weusi. Yani nimeona mabadiliko beside ya hali ya hewa, yani kwamba kuna mabadiliko ya jinsi ya maisha tunavyoishi, kwa sababu maisha wanavyoishi Bongo na maisha wanavyoishi Malawi ni different. Maisha yanaishi Malawi na maisha yanaishi South Botswana ni different. Kwa sasa beside lugha yani like kuna utofauti mkubwa sana ni kwa wanadamu kwamba kama hujawahi kutembea akikuja kutoka tunaona kumbe watu wanaishi hivi. Ushafahamu? Yaani utofauti ni mkubwa tu kwamba katika uhangaikaji, pilika pilika na zaninza hapa na pale. Sometimes unaweza kusema kwamba Tanzania sisi tuna uhuru mkubwa sana, ni kwamba unaweza kukaa hata wiki au siku nzima hujaona hata tenga la polisi. Ushafahamu? Lakini ukiingia nchi za nje huku mishemishe zile movement up and down inakuwa too much, kwamba kwa polisi kuangalia kwamba huyu nani yule nani, unajua
Monitor.
yeah, yani kwanza polisi wa nchi zingine kama hizi nchi za kigeni wana ile kusoma mtu kwamba huyu hapa wa hapa, huyu hapa sio wa hapa. Hata katika movement yako unavyokuwa una move. Kama vile in short ni kwamba kama vile sisi wa Tanzania kwa hapa South Africa tunajulikana vipi? Tunajulikana kwamba sisi kwa suruali zetu hazikae matakoni. Cha kwanza hicho. Ushafahamu? Alafu tukitembea tunatembea kama tunacheza vile, yani kama
Swing does
kama ma hip hop fulani hivi. Kwa mtu hata mzee akiona anajua yule pale sio South Africa. South Africa mwenyewe asilia anajulikana kwamba akivaa hata kama ataonekana msela muhuni, lakini akivaa anavaa suruali yake na kiunoni. Lakini sisi hatuvai kama hivyo, uvae pensi, uvae yani kazi tunajua kupiga katake kutokana na kazi haishuki. Ushafahamu?
Kwa hiyo yani ni maisha ambayo yani different ipo kubwa sana. Sisi tunaishi kama Wamarekani yani wabongo ambao yani title letu, yani sisi tunataka kuiga yale maisha ya Kimarekani, yale maisha ya kihuni sana, ya Kiamerika sana, ya hip hop sana.
Sema Western life.
Sure. Ushafahamu? Kwa hiyo sasa utofauti mimi niliuona mimi ndo kama huo hapo, yani siwezi nikasema uongo kwamba Tanzania na Malawi na Botswana na South Africa kwamba tunafanana kimaisha, no, different life. Kuanzia Tanzania haifanani na Malawi kimaisha, Malawi haifanani na Botswana kimaisha, Botswana haifanani na South Africa kimaisha. Yaani tuna tofauti kubwa sana.
South Africa ni kitu gani ambacho umekiona kina utofauti na hizo nchi zingine zote?
Yo. Mfwetu. Ngazi ntini wazi mara. Ya, unajua South Africa bwana, South Africa kama South Africa. Kwamba unaweza kusema kwamba hapa kama wanavyoita wenyewe wabongo half London. Yaani kweli half London, kwamba South Africa utofauti wa maisha mkubwa sana, kwamba hata maisha yenyewe wanaoishi wenyewe wa South haifanani na maisha yoyote ya Afrika yoyote yani. Naweza kusema maisha wanaishi wa South yanafanana bana maisha kama wanaishi huko Amerika huko, kwa sababu wenyewe wamekopi life la America. Kwa hiyo ugangster unaofanyika America ndio ugangster unaofanyika South Africa. Hapa wanaishi kinamba namba. Ukisikia namba 6, namba 7, namba 8, 26, 27, 28, yani ndio maisha ya maisha haya. Ushafahamu? Sisi tunajiita kama wabongo lendi. Hatuna namba, sisi tunajiita kama wabongo lendi, lakini hapa wanaishi kinamba namba. Kwa hiyo maisha ya hapa hivi, yani ni maisha kimafia mafia. Yani kama wewe kibongo bongo ulikuwa mtukutu, ukija maisha hapa unaonekana kama wewe mshamba, kwa sababu wengi wa shamba wapiga ngumi bongo akiingia hapa, ukiulizia kale bwana bongo ulikuwa kitengo gani? Bwana mimi nilikuwa mtu wa kaleti, sijui nilikuwa mtu wa boxer, sijui nilikuwa yani hapa unatulizwa. Yani maisha ya hapa in short ni kwamba South Africa ni nchi ambayo katika duniani ambayo inatisha kwa Afrika, inatisha na inaongoza kwa mambo yoyote yani. Ushafahamu? Kwa hiyo different ipo kubwa sana ndugu yangu. Yani naweza kusema different ipo. Sijajua. Yani sijajua, ila na believe hata kama utamuuliza mbongo yote atakwambia South Africa ni nchi moja kwamba naipa respect kwa lolote yani nchi hapa hivi. Ya of course kwamba watu ukiangalia wanafanana na sisi. Unaona bwana, pia kuna watu wenye roho nzuri yani kama sisi, lakini 95% South Africa roho zao hatakiwi ukazitrust yani kwamba kwa 90%. South Africa wewe fanya naye maisha, awe mwanamke au mwanaume, fanya naye maisha, mpende umpendavyo, msaidie umsaidiavyo, lakini ujue kabisa kwamba huyu hapa mtu ni chui, au unaweza kusema fisi ya fisi.
Anytime anakung'ata yani.
Yani anytime kwanza anaweza kakuza. Ndio maana ukiangalia hata many shops around those Ethiopian shops like spaza shops, wafanyakazi wao wengi ni wa Malawi. Kwa nini? Sababu akimweka mzawa South Africa, akiona kwamba dosho mtiririko wa hela anaingia ingia vipi maisha dukani pale, tayari anakuletea watu. Wewe utaona kama umetekwa, umevamiwa, umetekwa nyote, kumbe ule pale ndo kawaleta watu. Na ndio maana yani nchi hapo usimwamini mtu, mpe mshahara anaotaka yeye, mpe chakula anachotaka yeye, mpe, mfanyie chochote. Lakini nchi hapa sio watu kwamba ile wa kuwachukulia kwamba 100%. Hata madada zao yani tunaishi nao, wapenzi wetu, madem zetu, ishi naye. Ukishakuwa na pesa, kishaona kwamba pesa inaingia na sehemu fulani, pesa inaingia labda ipo benki account fulani, yani yuko, yani unatakiwa uwe makini. Yani mguu ndani mguu nje, anytime anakuletea wageni. Unauza madawa, unauza bangi, unauza chochote. Akiona yeye anaingia afu labda kuna wasamu wao kwamba unambania bania katika matumizi, au labda hata kama unampa matumizi, yeye atakachokitaka yeye afocus ile hela yote iliyokuwa ndani au hela yote iliyokuwa benki iwe yake. Kwa hiyo yuko lazima kuwe.
Bwana, kama unavyosikia au sio bwana, niko na ndugu yangu Issa au mwenyewe anajiita Jesus au sio bwana? Ya mmesikia tambara lake, umeona bwana alivyoanza maisha, alivyoona maisha kule nchini nyumbani, nchini Tanzania nyumbani Zanzibar, kaja Mbeya, kakaa Kyela, amekaa Malawi, amepita Botswana, kaingia Afrika Kusini. Mwanaye alokuwa anamtegemea kampigia simu, kamchukua, kamwacha machakani. Hapo ndo tulipoishia, au sio bwana? Issa, mimi na kitu kimoja nataka nikuulize kabla tujamaliza part 1. Nataka nikuambie, yani uniambie kitu kimoja katika maisha yako au katika safari yako hii ya kutoka nyumbani Tanzania mpaka kufika Afrika ya Kusini. Bado tunaendelea na Tambara part 2, lakini nataka uniambie una majuto gani? Una majuto gani kati ya vitu vyote ulivyovifanya? Umeona bwana, vizuri na vibaya, na huenda labda kuna watu uliwaofendi wakakuchukia, walikuamini, umewafanyia vitu ambavyo sio vizuri. Una kitu gani ambacho unajutia au ungeweza kuambia leo pale wanaokuangalia ili uweze kuweka mambo sawa? Kitu gani unachokijutia sana?
Ya, asante bwana mzee Kazi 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 TV. Naweza nikasema ndugu yangu, unajua katika maisha au vipi, siku zote kwamba haraka haraka haina haraka, ushafahamu, haina baraka ya kwamba katika maisha wenyewe wakwambia Waswahili kwamba subira subira huvuta heri, au vipi?
Haina baraka,
Kwa hiyo kuna sometimes wakasema kwamba kama tunachelewa, kumbe riziki yetu inakuja yani. Unaona bwana, mimi nachokijutia katika maisha yangu naweza kusema kwamba najutia mengi sana. Kwanza, kosa la kwanza ni katika maisha yangu na kosa la kwanza duniani nililofanya, kuharibu maisha nilioharibu Zanzibar yani. Bwana mzee Badru, Sheikh Badru, kaka Badru, kama unanisikia, ningekuwa najua ubini wako mimi ningekuta paka jina la ubini, lakini nafahamu kwamba unaitwa mzee Badru. Ushafahamu? Yaani mistake niliyoifanya hiyo sometime waga nakaga mwenyewe paka nalia. Ushafahamu? Na believe yani kama nisingefanya mistake niliyoifanya before, sasa labda ningekuwa na maisha yangu fulani, kwa sababu kosha ni promise your brother alikuwa kashani promise also. Kwa hiyo sasa hivi labda ningekuwa niko maeneo fulani, labda Durban, I mean, Dubai, nafanya maisha, labda familia yangu nishaitengenezea maisha, mimi mwenyewe pia nishaitengenezea maisha. Kwa hiyo sasa nawashauri vijana wenzangu yani wahangaikaji, watafutaji, hata hapa hapa South Africa. Sometimes unaweza ukapata bahati hapa hapa South Africa, ukapata kitengo tu mtu akakubali, Mnigeria, Malawi, Mzimbabwe, Mtanzania, Mwethiopia, Msouth Africa, Mswideni, maana hapa kuna mataifa yote, Mwasia, Mspeni, Muamerika, akakuamini yani, akakubali, akakupa gepu yani, ambayo ile kumbe ile gepu usiichukulie kama gepu dogo, lakini ile gepu mwisho wa siku likaja ikakupa more profit. Mtu anaweza kaona kwamba kama nilivyoambiwa mimi natakugia 20,000, kweli nikaikubali 20,000, lakini kama ningeona ndogo ningeikataa ile 20,000, lakini nikaikubali. Kumbe neema kubwa ilikuwa inakuja. Sasa mimi kumbe nikaichukulia ile neema kubwa ilikuwa inakuja ndio ile ya wizi, kumbe ilikuwa sivyo. Umeona bwana? Lakini kama ningeacha ile neema ya wizi na kushauriwa na vijana wenzangu mtaani, sasa labda ningekuwa na maisha fulani ambapo hata kama South Africa mimi ningekuwa mtu wa kuja kutembea tu, kuangalia masela tu anaishi vipi, afu naondoka. Ningekuwa sio baharia wa South Africa, labda ningekuwa baharia wa nchi nyingine. Ushanisoma? Kwa hiyo ni vitu ambavyo nataka kuwashauri Watanzania wenzangu, yani sio na moyo wa tamaa. Kama alivyosema ndugu yetu nani 20% kwamba tamaa ina yani kwamba tamaa mbaya yani.
mbaya.
Kwa hiyo kweli tamaa mbaya mimi nalikubali hilo hapo, tamaa mbaya. Yani mpaka sasa hivi mimi maisha nayoishi South Africa, yeah, of course kwamba I'm living like na yani naishi kwamba normal life. Yani maisha kama naishi mimi sana maisha naishi Mtanzania wa kawaida Tanzania. Maybe na yeye ananizidi yani. Yeah, of course I can afford to pay rent, to buy food, to buy shoes and everything mara. Sometimes sio maisha nayotaka mimi. Sometimes kwa umri tu ukopo nao kwa vijana wa sasa hivi, yani au umri wangu mimi, nitakuwa ni mtu ambaye naishi kwamba na familia yangu na mke wangu na watoto na vitu kama vile na enjoy life. Ila mimi bado sija enjoy life mpaka sasa hivi, bado sija enjoy life. Nahitaji nita enjoy lini? Na umri gani mpaka time hii hapa? Nitakuja kuenjoy lini? Maybe naweza nikafa hata kesho, nikafa hata leo. Sasa nita enjoy lini? Kwa hiyo natamani kuenjoy life. Ila umri wangu ndio huu hapa wa kuenjoy life. Kwa hiyo sasa nishapoteza. Sasa sio kwamba tu ujue uenjoy life una miaka 60. Wewe una enjoy life au una umewata, yani kwamba of course kwamba nikopo yani ushapoteza yani. Hii ndio miaka yetu 28, 29, 30, 35 mpaka kufikia 40 at least, yani kwamba basi unaishi na maisha yako kwamba watoto wanakuwa unawaona, unajua kwamba watoto wangu wale pale wananijua mimi kama nani. Lakini mimi sasa hivi na watoto wangapi nikikupigia hesabu? Na watoto chini ya 4 au 5. Lakini hawanijui mimi. Yani watoto hawamjui baba. Mimi ndo nawahesabia wao tu kwamba na watoto wangu. South Africa na watoto wawili, Umeona bwana, Mbeya na mtoto mmoja, Tanga na mtoto mmoja, Dar es Salaam na mtoto mmoja. Kuna wengine hao zilizotoka toka mimba tu wazitoa zao hapa South Africa sizihesabii. Kwa lakini hakuna hata mtoto mmoja kama unaambia hata simjui, hata picha yake sijui. Ila nilimwacha na mimba miezi miwili. Ushafahamu? Huyo wa Dar es Salaam, huyo wa Tanga mimi nimemwacha ana mimba miezi 6 nikacheza. Wa Dar es Salaam nimemwacha na mtoto ana miezi 6 anaanza kutambaa tambaa, mimi nikacheza. Wa South Africa Firstborn yule pale ana miezi miwili, mimi nikamkimbiza mwanamke mwenyewe, nikamwambia hata ukimfuatilia kushtaki yani. Yaani mwanamke mwenyewe baada ya kuona kwamba maisha yenyewe siyaelewi, afa ananichanganya tu. Kwa sasa katika watoto wote wale pale hakuna hata mmoja ambaye aliwahi kukaa na mimi yani. Yaani zaidi wao wanakaa na wazazi wao, mama zao na babu bibi zao upande wa mama yao. Kwa sasa ni kwamba tunapoteza, hakuna good life. Yeah, of course kwamba life is too short. Life is good. So how life is good? Sija enjoy maisha mimi, japo naona tu kwamba watu wakipita na magari wakienjoy nini, lakini mimi bado sija enjoy life. Kwa bado niko, yani naweza kujiita mwanaharakati wangu mimi haijulikani kwamba lini nitakuwa fresh kwamba na mimi naweza kuenjoy life.
Ya, kama ulivyosikia au sio bwana, story kutoka kwa ndugu yetu hapa. Umeona bwana, amefunguka sana, ametuzungumzia story ndefu, umeona bwana, na imani kama kijana au sio bwana, kama mtazamaji wetu, umeona utakuwa umeweza kujifunza vitu vingi yani kutoka kwenye story ya ndugu yetu Issa, na hivyo ndo vitu ambavyo au hizo ndo changamoto ambazo unapitia. Umeona bwana, tunapitia changamoto nyingi sisi wasafiri, sisi watafutaji, kutokana na umbali wetu tunakuwa tuko mbali na familia zetu sometime. Umeona bwana, kama naweza nikasema kwenye upande wangu mimi, watoto wangu mimi hawanijui kama baba ile 100%, wanajua baba jina kwa sababu sijakaa nao. Umeona, sometime tu unatuma ada za shule, unatuma huduma, kwa hiyo wanakuchukulia kama sponsor. Mara nyingi hiyo pia inatu affect kama mabaharia, umeona, lakini ndio utafutaji, na imani one day watakuwa wataona video hizi na wataelewa, au sio bwana, watakuwa kwenye maisha na wataelewa, au sio bwana. Kwa hiyo nawapenda sana, na mimi nilikuwa naomba hii hapa tuikatie hapa, umeona bwana, mkae tayari kuangalia part 2. Kwa majina naitwa EmzonaClassic, wengine wananiita Adam the First Man on Earth, wengine wananiita KazikaziTV. Msiache kutusupport, msiache kulike, msiache kusubscribe. Na leo niko maeneo ya Katlehong, au sio bwana, moja kati ya locations ambazo zinapatikana hapa Afrika ya Kusini, na nimekutana na ndugu zangu hapa, au sio bwana, wengi sana. Salute kwa ndugu yangu Lumo, au sio bwana. Lumo ni big brother ambaye amenialika maeneo haya. Nimekutana na Issa na maisha mengine na wengine wengi ambao nitakutana nao hapa mitaa ya Katlehong, au sio bwana. Mia mia, salute bwana, umetisha. Nipe tano kwanza, yani ile ile nakubali mtu mbadi yani, au sio?
Kama kawaida, kazi kazi.
Ah, poa fresh.